Mimi kama Sulay Bizo, actually wasanii wengi nimework nao most of the hit songs in Kenya, na tuko na huyu top artist anaitwa Iyana. Actually nimepiga shughuli zake mob. Kuna ngoma fulani inaitwanga Hizi Stands, ile ya Wakadinali. Bado ni job yangu. Actually tuseme Wakadinali almost ngoma zao zote mi ndo nawapigianga mashughuli, pata Dyana Cods.
Unakuanga hapo. Kwanza Dyana Cods nyinyi ndio mmemlea.
So
Mandy.
Mandy
Zake zote mnakuanga hapo.
za Mandy zote.
Ajui mambo ya savings.
Ajui mambo ya savings. Mzee wangu akaamua kugrab nduthi zangu. Nduthi zangu zikachukuliwa zote.
12.
Alichukua nduthi 9.
We.
Alikuwa anaita tu vijana anatolewa mafuta, toa mafuta, akachange kila kitu, kaanza kumrushia do. So hiyo kitu ikanipa stress karibu ni hii mwaka ba.
Hiyo ni this year sasa. Hiyo ndio ile downfall umesema.
Hii mwaka tu nikakosana mzae, yani mpaka nikawish mzae akufe.
Wow. Ai, nakufeel jo.
Yani
Because hiyo ni biashara kama zilikuwa 12.
niliwish tu akufe, yani aniondokee juu na feel mazee I'm in West.
Hiyo ni kama zikikuwa 10 times hiyo ni 4K per day.
4K na sasa 12 ongeza hizo nini hiyo ni 48.
Zikikuwa 12, hiyo ni 5. Amekuua economically.
Juu mimi ni msanii naweza save hata 1 bob. Naangalia ati account yangu iko na ma 99.
But sasa
Acha nijaze hizo.
unasikia vizuri. Yes, good people manze, welcome back. Hapa tunajiita Your Stories with Stema G. Na mnajua vile si hufanya, tuna host wageni wanatuambia stories zao.
Yeah.
Tunasikiza, tunajifunza nazo.
Ukweli.
Na kama kawa niko na mgeni nataka jitambulishe, tuende tukiendanga, au sio baba?
Yo, what's up my people? This is Boss Sulay Bizo, Mr. Yaman. Sulay ni Sulay. Usisahau story yangu, najua itakubless, itakusaidia mahali, ama maybe changamoto mimi napitia, na ukikombea na yako unaweza pata maybe yangu iko zaidi ya yako. Ushaona?
Mtu anaweza dhani ako na shida, kumbe zako ndio
So kumbe yako shida yako kumbe hata ni kidogo sana, ni ndogo.
ni kidogo.
So
Sulay boy, karibu sana.
oh, thank you mazee. Nime appreciate sana kufika hapa for the first time, lakini
Umekuwa baraka kufika hapo kwa sababu unajua set yetu hiyo kitambo ilikuwa ya bench ile ya blue.
yeah. Okay.
Sasa tumekuja kwa desk, tuna set up set mpya hapa hivi. So wewe ndio founder wa hii set.
Very true, yeah. Yeah, mimi ndo founder hii set. Na nakumbuka the first time before uanze hii shughuli, hiyo podcast tulikuwa na meeting tukafanya kitu nini.
Yeah.
So tuko in, yani ni venye tu hawakuwa wameniona kwa live, lakini behind the scenes mbele ya kamera kwa siko.
Mbele ya kamera. But nyuma ulikuwa.
Nyuma nilikuwa. Yeah man, yeah.
Na kwa wale wenye hawakujui, unakuanga nyuma ya kamera mingi sana.
Yeah.
Pengine tunaweza anzia hapo.
Yeah, nakuanga nyuma ya kamera mingi sana, ngoma mingi.
Leo kwa set mbele, but wewe unakuanga na set nyuma.
Yeah, utapata
Hebu jiintroduce na hiyo aspect.
mimi kama Sulay Bizo, actually wasanii wengi nimework nao most of the hit songs in Kenya, na tuko na huyu top artist anaitwa Iyana. Actually nimepiga shughuli zake mob. Kuna ngoma fulani inaitwanga Hizi Stands, ile ya Wakadinali. Bado ni job yangu. Actually tuseme Wakadinali almost ngoma zao zote mi ndo nawapigianga mashughuli, pata Dyana Cods.
Unakuanga hapo. Kwanza Dyana Cods nyinyi ndio mmemlea.
So
Mandy.
Mandy
Zake zote mnakuanga hapo.
za Mandy zote tuko, yeah.
Tangu anze.
So unapata hamtaniona mbele ya kamera, but behind the camera nafanya wonder sana na tunafanya kazi mingi.
Kwa yule mwenye hakujui nataka ueleze what you do.
Mi apart from kuwa msanii, mi ni set killer.
What is set killer?
Utapata the set killer, yani mimi ndio narembesha ngoma za wasanii. Hizo ma music video mnacheck hizo. So hiyo ndio maana yani ya the set killer. Mi nakuja nafanya kitu safi, tunaua ngoma, tunaongeza kama ngoma ni genje, tunaongeza video inakuwa genje zaidi.
So
Tunapendeza macho yenu sasa.
kabisa kabisa. So watu wa watch video hizo masets zinakuanga hapa kama kuna kitanda, kuna set inakaa kama nyumba, ingine inakaa kama stage and all that, unakuanga uko hapo.
Yeah. Unapata ni kama nyumba hivi ya. Na kuanga niko hapo imetengeneza. Ni kama kuna fulani tuliunda desert. Ile ana Dyana Cods ile.
Yeah.
Tukaunda desert mpaka nyoka nini.
Niona desert. Hiyo nyoka mlitoa wapi?
Steadmark. Hapa Karen.
Oh. Mamba Village.
Pale ni Mamba Village.
Oh.
Yeah. Tulienda hapo tukachukua nyoka na
Wanazirendisha out.
Wanarendisha, wana haya tu, but ni bei.
Mulibeba aje nyoka?
So wanakubebea.
Wanakuja na maji, inakuwa ndani ya maji ama inakuwa tu kwa box?
Kuna wenye wana package. So actually ile ya last tulienda pale Stadium kufanyia hapo juu walisema kidogo for the security purpose nini, tunaweza fanya na huko bado.
Wao mlishutia huko. Hakuna haja ya kunini.
So tuliave kuifanyia hapo tu.
Oh. Waliwapatia room mkaweka set huko.
Tukaweka set huko, tukajenga set, tukaua, tukakill.
Na mtu hawezi jua si studio.
Mtu hawezi jua si studio. Tunafanya outdoor inakaa studio siku hizi.
Noma sana.
Wewe unasema tu unataka nini, una feel tufanye aje. Tunaunda mpaka train. Tunakujengea mpaka I think kuna
Mnaunda hadi train. Hebu tupatie example yenye umeunda train.
gospel fulani ya Kitui, Pastor Kitui I think. Tuliundanga yeah. No, hiyo ni ya Noah ile Safina.
Mliona, oh, mliona hiyo ark.
Tuliunda hiyo.
Niliona hiyo.
So sikumbuki ngoma fresh, lakini kwa ngoma zake tulifanyanga hiyo shughuli.
Noma sana.
Yeah.
Kama ina mambo ya infringements tunaweza kaka clip hapo. Kwa hivyo pale mjukuu anaweza cheza na clip. Waone hizo masets.
Mjukuu anaweza tafuta kitu kidogo hapa.
Pia unaweza mpatia picha aonyeshe hizo maseti ndio watu waone. Ndio wasanii wa learn pia.
Yeah.
Unajua kuna wasanii hawajui video zinakuangaje.
Kuna wasanii hawajajua venye vitu zinapangwa. Utapata msanii sometimes atakuinbox akwambie, Sulay nilikuwa nataka hivi na hivi na hivi. But ukishampea budget anaogopa.
Budget. Anaogopa ama hawezi fikia.
Actually mara mingi watu sio, mimi siwezi sema msaa hawezi fika juu msaa akikupea, msaa ukiona anakuja na concept fulani inamaanisha ako na uwezo wa kufanya hiyo.
Yeah.
But mara mingi wasanii huogopa ile ni ya kurudi back. Bro, naweza ekelea itarudi kweli?
Oh, hiyo kurudisha, yeah, investments.
But musema kuinvest ni poa juu itafika time kuna ngoma yako siku moja maybe itakuja itakuwa juu ama utakuja utapop out, uta stand out vizuri, then msaa ataangalia journey yako ya music atacheki, mazee huyu jamaa hupiga kazi safi, video ni safi, maset.
Yeah.
Unaona hata corporate ikikufuata inaangalia, kama huyu msee anaweza jifanyia shughuli inakaa hivi.
Anaweza yeye peke yake anaweza fika hii level.
Imagine video yako inakaa kama ya 200,000 na ni msanii una come through ama so tatu. Then corporate ikikufuata, unaona corporate ikikufuata najua huyu msee tukimfuata na deal yenye iko 50,000, 10K haiwezi.
Unajiaminia. Nimsema
At least value yako inapanda.
Inapanda juu.
Unakuwa na, yani mtu anakuevaluate anacheke au msee the best ama the acha tumfuate hata na deal ya mita moja nini, so utakuwa umegain.
Ako fiti. So hiyo ni kama replacement kwa market,
Yeah. Umejibrand, yeah.
umejibrand.
Yeah.
So branding ni muhimu.
Ni very important.
Na kitu wasanii hawajui, ile concept ya ngoma yenye wanataka inakuanga ndio ina determine budget.
Ina determine budget.
Si determine si budget ina determine concept.
Wajua msee anaweza kuja na ngoma, wapata ngoma yake, ngoma ni noma, but hiyo ngoma haihitaji street. Au unataka tu ufanyie hiyo set.
Inataka tu set.
Ukifanya set unapata msee ngoma ina stand out. Wajua unaona one thing about wa Nigeria wanga na tushinda, wale jamaa wanaekeza.
Wana invest in music.
Yeah, Nigeria wanaekeza vibaya sana. There's utapata wasanii wengi ama wasanii wengi Kenya, utakaa chini angalia, kama hujapenda audio utaenda kucopy ongo video masets. Una repeat, kuna set fulani utakuwa una repeat.
Nataka hii set, nataka set kama ya yule jamaa fulani.
Nataka hii set. Nataka kitu inakaa hivi. Hapo ndo wasee wana sell. But sasa unapata sisi tunapiga kitu simple, kitu yenyewe msee akiangalia mara moja hivi, anakifanya.
Kama ile song ya Asake ya church, ile kitu inakaa kama church, ile ni set
Yeah, hiyo church iliundwa nje. Ni set.
iliundwa.
Niliona nani ametry kufanya something of such. Nani? Oh, madam MTZ, Martha Mwaipaja. I think Martha ama nani? I think but sasa yake ni ilikuwa ni open.
Amejaribu kuunda hiyo set ya church yule.
Ilikuwa tu open nini aku roof.
Oh. Oh, ile tu wall moja hivi. Oh.
So yeah, aku roof.
Noma sana. Sasa hiyo biashara ya nini ya kuna maset iko aje saa hizi now that siku hizi watu wakiimba ngoma, mtu anaweza shika tu simu apige TikTok ngoma iende. Imereduce kidogo siku hizi watu kushoot videos.
Unajua TikTok na video ni tofauti. Unaweza fanya TikTok, yes, ngoma yako inaweza sell poa TikTok, lakini unahitaji video for ya kustand out, yani identification ya msanii. Unaona? TikTok kuna mahali maybe unajua kuna barriers pia za hizi ma TikTok. Kuna place TikTok yako inaweza kuwa imeshika Kenya lakini haijaingia TZ.
So ngoma itakufikisha huko.
Utapata ngoma umejilimit, but unaona YouTube inakuanga ni worldwide.
Yeah, by the way.
Ukiangalianga tu vizuri YouTube, hata ukiendanga kwa zile nini, watu wamewatch details, ukienda YouTube studio utapata hata ati audience, utapata uliona audience maybe French, nini, unapata audience sijui Uganda, nini kama hizo, unaona?
Oh, utaona audience, source of audience. So ni muhimu mtu ashoot video.
Ni muhimu tu pia stand out na kama msanii na video. TikTok ni poa, itamarket audio, but image yako, brand yako kama msanii,
But your level of seriousness kwa industry.
So those are the kind of things maze.
Na pia juzi niliona Soulfest, ni kama ulichapa set huko kwa live event.
Nilikuwa Blanket and Wine.
Blanks and Wine.
Yeah.
Oh, so ni alikuwa nani? Msanii gani?
Nilikuwa na Iyanii, yeye ndio nilikuwa nafanyia set. Na tulifanya kitu amazing. Ni kitu watu hawakuwa wana expect.
Ilikuwa concept gani?
Hawakuwa wana expect. Na ilikuwa noma sana.
Ilikuwa surprise tu mkakuja.
Ilikuwa tu surprise. Jamaa alishangaa tu dakika moja stairs ishakuja hapo.
Zishakuja hapa.
Dakika moja circle. Sasa kwani Iyanii anatumia nini?
Nini?
Kumbe ni ile tu kuelewana, kujuana poa, yani kusomana fresh. Unajua pia chemistry kiclick mara mingi kazi inakuwa easy.
Mambo inakuwa fiti.
Kazi hukuwa easy the moment nini na click.
Inakuwa fiti.
Yeah.
But mliwa si yeye alifunga show. Sasa msanii mkubwa.
Yeye ndio alikuwa sasa ni msanii mkubwa. Alikuwa showstopper by the way, yani alikill mbaya sana.
Ameua bana. Ile pia nilimuona pale Jamhuri Day.
Bado Jamhuri aliua, akapata ile alipewa tag na Ruto. President wetu mzee Prezo.
Ile head of state combination.
Mazee big up sana Mr.
Big up mazee, yani mazee.
President mazee. Yani mazee kazi ni poa.
Sasa I think yeye ndio among the biggest artists in Kenya right now.
True, true, true.
Si ndio?
Na pia ni from hard work.
Na ametoka mbali by the way.
Jamaa ametoka. Nilikuwa na check interview yake akiongea siku nyingine hapo akisema yeye struggle yake alikuwa na imani ata make it.
Na alianza kitambo.
Alikuwa tu na imani tu. Yani ushaiona unajua, by the way, unajua muziki ni ngumu.
Alikuwa tu anaifeel ndani.
Muziki ni ngumu. Muziki ni ngumu. Na utapata msee anapenda tu, but the more unafanya vitu zinakuwa easier.
The more ina come through.
Huwezi notice for the first time. But unaweza fanya ngoma leo ukipost utapata audience, umepata new friends. Utapata watu wengi hawawezi realize hii kitu, but inakuanga ni ukweli. Unafanya ngoma leo, utapata watu kama hapo, utapata umekutana na DJ nini, ama mafans wawili watatu, hiyo ndio growth.
AI a new circle.
Unapata new circle.
Yes, utajua wasee, una network.
So ile yenye itakuja ikipiga ikienda kule juu, sasa una serve na hizi zingine.
Kuna moja itajipa. Kuna moja itajipa. Because kama yani kuna kitu aliongea nikashangaa sana. Huyu msee amekuanga around since akina Bahati waanze.
Imagine kama ange give up.
Kashangaa kitu. Hey, that's long time ago bana. So,
Bazee, kama yani unge give up, maybe pia mimi ningekuwa sifanyi kazi na wewe. So mazee, big up sana kwa bidii na kuwa loyal na kitu napenda. Hiyo nayo umesukuma.
Kabisa. Na ime come through.
Imagine Bahati alitoka kitu 2012 hapa ama 2011.
Ni kitambo. Hizo ma 2012 ma 20 nini?
2010 hapo I think.
Yeah, 2010, yeah.
Kwa imagine hiyo ni how many years ameenda, akona kama around 15 years.
2015. So amekuwa consistent 15 years, sasa ndio nyota yake imewaka.
Mambo yake imejipa. So mazee, imagine uko hapo. Unajua kuna time pia nilikuwa na feel ku give up. Kuna time nyingine nilikuwa naongea na Gloria Muliro. Nilikuwa na cheki ngoma yao imepiga vizuri. So hiyo time walikuwa wamekuja Mombasa kufanya event. Changamwe huko, Changamwe grounds. Kwa Changamwe Tononoka ground. I think kwa Tononoka ground.
Tononoka grounds, yeah.
So tukafika. Mimi unajua mimi nilikuwa na target yangu ilikuwa ni meet huyo mama. Yaani anisaidie tu.
Akusikiza, eh.
Yaani anisikize tu. Juu ilikuwa nang'ang'ana kutafuta namba yake, unajua hizi upata Facebook, asem saa hizi kuchukulia serious. Hata umetext msanii, ukitext msanii hawezi jibu.
Akakuja events ukamhanda. Hata respond.
Hata respond. Hata ufanyaje? Utang'ang'ana, ni wachache wanaweza kujibu. Juu maybe unaweza pata maybe si hata na run account.
By the eh.
Maybe ni mtu mwingine. So unaweza kuwa unamlaumu kumbe si hata akiona atafikiria maybe jamaa wangu atajibu.
Kumbe hata hajaona, hata hajui. Eh.
So nilienda nikabuy CD.
Hizo ni CD.
Walikuwa wanauza CD.
Hiyo alikuwa amevuma na ngoma gani hiyo time?
Alikuwa amepiga, kwa hiyo alikuwa amekuja kufanya ndio yako. Nahitaji ndio.
Oh, ndio yako, eh. Hapo alikuwa mkubwa kabisa.
So mi nilinuanga CD nikapata Namba yake, namba ya Gloria for bookings, namba ya Gloria Muliro iko hapa. Sema bas, hii ndio kitu mimi nilikuwa nataka.
Ukachukua simu ukamvutia.
Nikampigia, nikaenda nikatulia, actually nipiganga mara ya kwanza nikapata ni Pastor Eric Omba alishika.
Eh, huyo alikuwanga ni ex husband, eh?
Yeah.
Eh.
So Eric venye alishika simu, so mimi nilikuwa sijui kama ni na mimi nilikuwa najua hizi namba za Gloria Muliro.
Eh.
Kajua maybe ni mtoto wake anshika. Kama ni aje bro, niko na feel nini, niko nataka kuongea na mama anisaidie at least tufanye ngoma nini nini. Ambia usijali, nitamuongelesha.
Alimwongelesha, hiyo ndio swali.
Nikatulia, nikakaa tena, nika take time.
Eh.
I think malizanga one week. Nikakolio namba nyingine. Sasa Gloria akashika.
Very nice.
Nikaongea na Gloria for the first time. Gloria aliniadvise kitu moja na sitawahi sahau. Aliniambia mziki si rahisi. Mziki ni ngumu. Na ukitaka kumake it kwa hii kitu ni consistent pekee.
Consistency.
Kama una consistency hakuna kitu utadu.
Eh, utaogopa, will give up.
Hakuna mahali utaenda. So yeye akaniambia unajua mimi nilihit kwa na ngoma sijui kwanga ya 36. Na hiyo time unajua alikuwa anafanya album ya 12 songs.
Eh. Alihit na ngoma ya that number 36.
Ya number 36. Ndio at least alianza kuona mwangaza.
Wow. So meaning those are three albums later.
3 albums later. So anaambia ukiona nimefika hapa, si ati niliamka tu.
Hatujaanza.
The more una record una learn.
Eh, hiyo ni advice kali.
The more una record una learn.
Una learn, yeah.
So mimi nikatake it nikasema tu ni sawa. Hajaniambia vibaya. Hata kama anipi collabo,
Eh. Uli understand hivyo hiyo time ama ulikuja ku understand baadaye?
ameni advice.
Eh.
Nikasema it's okay.
But at least umeongea naye.
But at least nimeongea, roho yangu ikatulia. Kuna siku nyingine hiyo time QTV ilikuwa inashika sana. Ilikuwa show fulani kwa inaitwa hiyo show. Show fulani ya morning, ya good morning fulani hivi, ilikuwa QTV.
I don't remember hizo show. Hizo za QTV.
Kwa hiyo ilikuwa Bambika ama
Bambika zilikuwa hizi za Citizen.
ilikuwa inaitwa Bambika ama ni gani hapo.
Something like that.
Akaniongelea, unajua kuna msanii fulani nini, akanimention.
Oh, akakumention. Big up. Eh.
Yani nili appreciate, kasema wacha niendelee kusukuma.
Eh,
So from there sikuwahi give up.
siku itakam. Hiyo level uko wapi sasa hiyo? Uko Coast? Unafanya nini? Uko shule ama ulishamaliza umeanza usanii?
Nilikuwa Mombasa. Nilikuwa tu saa hiyo time nilikuwa na hustle.
Eh.
Na hustle na kung'ang'ana kutoka, nilikuwa shamaliza form 4. Unajua mimi nimaliza form 4 2012.
So ulimaliza form 4 ukaingia usanii na kuhustle at the same time. Eh.
Mimi yani nilikuwa napenda music. Na music nilikuwa napenda ni gospel. So kwa nacheki, mazee kina Willy Paul wanafanya vizuri mazee.
Wale walikuwa wameua hiyo time. Eh.
Hiyo time Sitolia ni ngoma kubwa.
Vitu zilikuwa fiti.
Tunafanya exam, Willy Paul ana post pale na check online. Niko Tanzania kidogo. Nini nini. Sikuwa na pepa.
Mpaka hiyo time ndio alikuwa amechange jina kujiita Msafi.
Kajita Msafi. Ai, kasema we. Hii nini man, mimi nimeng'ang'ana, nimerekodi hata sifiki.
Noma sana.
Kumbe ni wakati wa Mungu bro.
So tukirudi hiyo time sasa, now that you mentioned Coast, so oh, you nini, home ni Coast?
Mimi nimelelewa Mombasa, but tumezaliwa Mombasa, lakini kwetu Bundu ni Kakamega huko.
Ulizaliwa huko? Wewe ni Wakachi.
Kakamega huko ndo Bundu home.
Eh, noma sana. Mko wengi.
Ocha ocha.
Eh, wacha ni Kakamega.
Ingo.
But umelelewa Coast.
Yeah, tumekaa kwa sana.
Ili happen aje, wazae walikuwa na job huko ama?
Mzae alikuwa anakaa huko na maza pia. So tulikuwa tuishi tu huko. Familia yetu ni nilianza kule primary nikakuja nini?
So primo high school. Oh.
Nikakuja nilikuwa nasoma pale Likoni primary. Nikatoka nikakuja Likoni primary kwa huko juu iko kwa chini ya ferry.
Hey, kwa ferry pale. Haiko kwa
Ferry kwa mbali. Kumbuka time ilikuwanga ferry dala, ferry dala. Shilingi 5. Bado maybe kwenda tu kwa na so iko huku juu tu, iko kwa mbali. So nikatoka nikaenda Western nikasoma, nikaingia pale high school nimesomea Kakamega.
High school umeenda Western? Oh, noma sana.
Shule fulani inaitwa St Thomas Aquinas.
Eh, hiyo ni famous, I think.
St Thomas Aquinas huko ndo nilisoma. Nilienda form 2 actually.
Oh.
Kapatanaga na mabeshte fulani, sasa tukaanza kujuana kina Otezi, Denaizo, kina Sledge. Sledge I think ni bro Araf wale.
Eh, Sledge. Eh.
So wasetua huko, kumbe nikapata pia nikapata kumbe tena ni watu wa huko tu home.
Huko ndio mlianza kurokaroka?
Ati tu majirani tu huko home.
Oh.
Unaona, so kwa home na kule kwa kina Sledge so mbali. Ni place tu kama seme kama 15 minutes ama 10 hivi.
Ah, maji. Motorbike 50 bob ushafika.
Hata motorbike utakuwa unachoma mbali, mbali.
Unatembea tu.
Yaani ni kama tu home center tu.
Oh. So umemaliza high school, ukarudi Mombasa.
Yeah.
Ukaanza usanii.
Nikaanza usanii.
Ulichapa chapa usanii hiyo level umefanya ngoma kama ngapi hiyo time?
Hiyo time 2018 hivi ilikuwa niko na ngoma kama 10 hivi and above.
Na ziliendaenda?
Sasa hizo ngoma zikuenda. Maanake ngoma zingine narekodi kule Bundu, kule Kakamega huko. Pata production haiko poa.
But hiyo time production ya Kakamega ama ilikuwa Eldoret ndio ilikuwa noma.
Eldoret ndo alikuwa noma na muziki.
Eldoret akina Dr.
LD akina pale LBDS, Dr.
Eddie.
Eddie, wale ndo walikuwanga ndo kusema. Sasa unapata hiyo time sasa sisi huko side ya Kakamega tunang'ang'ana tu, but juu mimi nimeanza kurekodi nikiwa high school.
But akina Sedoni wa Kakamega. Nani mwingine?
Nimeanza kurekodi nikiwa high school.
High school. Oh. Zile ma Fruit Loops.
Hizo Fruit Loops. Hiyo tumepiga sana.
Noma sana.
Unapata mic ni ya kanisa, jamaa anarekodi na ufa.
Nisha record kwa hizo mic za kanisa pia.
Mazo unaimba vocoder itoki. Jamaa anakupigia beat, ukisikia beat unasema sasa nilikuwa nasikianga ngoma za kina Poze.
Quality.
Quality.
Yako unashangaa shida iko wapi?
Tunaweka kwa sound same, lakini mimi inabidi nimeongeza volume. Asema, hey, nini haiwork?
Eh? Siku moja.
Kumbe production sikuanga na understand production pia ni classes.
Mitambo.
Kuna msee anaelewa, Mtambo nini.
Ni class tano, mitambo pia. Na technology hiyo time pia ilikuwa imesonga.
Ilikuwa imesonga, lakini ufa tulikuwa tuna fail. Ngoma ya ufa haiwezi.
But lazima tungeanzia hapo.
Na unapata hiyo ufa, si ati ufa ni noma.
Lazima tungeanzia hapo.
Unajua ingekuwa hata ni home theater hivyo, unapata speakers home theater ni poa.
Ni zile ufa
Juu ilikuwanga naona studio fulani ilikuwa inaitwa pale Kakamega, ndio ilikuwanga studio inakaa Jebram. Jua Jebram, I think Jebram ndo alifanyanga Rufftone Mwikulu.
Mwikulu ni ya Kakamega? Siko sure.
Hata nani? Kuna huyu jamaa alikufaga, huyu gospel artist, sala zangu zote na na na. Hiyo ni Jebram ilifanya kwa Kakamega.
So ni studio hiyo time ilikuwa ilikuwa fiti.
So I think aliimprove. Hiyo ndio studio ilikuwa inakaa poa. Na sasa kabla uraise, alikuwa na sijui kwanga ni 7K ama around 7K.
7K hizo hiyo time.
Hiyo time.
Wow. So
Sasa hiyo 7K unapiga hesabu. 7K nitapata wapi? Mimi mwenyewe niko chuo, ni high school. So nilikuwa napiga hesabu, nilikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa, so producer alikuwa anarekodi kitambo.
Hata pocket money ni shida.
Actually producer wangu wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Joseldo.
Joseldo.
Jose. So ilikuwa sijui kwa ndo Lighthouse Production. Yeye ndo alikuwa kwanza kunirecord.
Ile song yako kujisikia sauti kwa mic. Kwa speaker.
Kujisikia sauti kwa mic. Yaani ukitoka hapo umewekewa kwa CD.
Hiyo feeling inakuanga noma sana.
Yaani unasikia nyimbo kutoka asubuhi mpaka jioni. Nyimbo moja tu. Yaani unataka tu ujisikie.
Hiyo song bado iko saizi. Unaweza upload online.
Hata sidhani kama nina hizo nyimbo. Kuna moja nilikuwa nayo ikapotea.
Ilikuwa inaitwa aje?
Nilikuwa na ngoma fulani ilikuwa inaitwa Usichoke.
Motivation.
Usichoke. Nikakuwa na ngoma nyingine inaitwa
Kila mtu wakati achomoka anakuanga na hizo ma don't give, don't give up.
Zilikuwa ni mingi. Huyu jamaa alikuwa wengine inaitwa sijui Bunny Tap. I have a friend.
Ulikuwa unaimba, ulikuwa unafanya hip hop yote?
Mimi nilikuwa nafanya rap sing. Nilikuwa nafanya rap sing.
Hip hop. Ni kama kila mtu akianza anaanza tu na hizo ma hip hop.
Nilikuwa nafanya rap sing. There is a fighter fighter among the people. There is a fighter fighter among the nation. There is a fighter fighter among the couples. Bandit bandit. So hiyo time hiyo nilikuwa napiga.
Ilikuwa fiti.
Hiyo ndio ngoma, hiyo actually ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza huko sasa.
Sasa ilikuwa fiti. Ah, hiyo ni mstari kali. Holi anzia. Ulikuwa usha develop kuandika.
Yes, unajua uko napenda rap.
Ah.
Yaani nilikuwa nasikiza rap throughout. Rap yani alikuwa anani inspire.
Mwikulu hiyo time. Oh, so actually hiyo listening style inaendanisha na hiyo nini.
Yeah.
Na sisi alikuwa kutoka hiyo area yenu, so inaweza kuwa motivate.
Yeah.
Kama msee wametoka hapa waka make it, pia sisi tunakaa.
Ni mse naona yani wa jamaa home kwao si ati ni kukopoa, but ni wasanii wame make it.
Wamejisukuma. Pia sisi tutakaa.
Wamejisukuma. Oh, mbona mimi nisi make it? Kakuja nika realize hakunanga kitu inakam on an empty hand. An empty plate, yani lazima tu struggle.
Meaning?
And nothing that comes on a silver plate.
Lazima struggle.
No, you just have to press on.
Unajua tulikuwa tunadhani
Put more effort, work manze, ndio ita come through.
usiku na mchana.
Tusipopiga shughuli Kitakuramba vibaya sana.
Hakuna kitu itajipa.
So nikamaliza high school, beshte yangu kuna anaitwa Denaizo akaingia LD. So actually tukiwanga chuo tulikuwa tunasema, sasa mimi unajua nilikuwa najua mimi nikimaliza shule mimi nitakuwa Mombasa. Kuna Otezi beshte yangu fulani sasa mwenye kwanga sasa natoka karibu na sasa majirani kina Rafu pale ma cousins. Yeah, kwa ako sure atakuja Nairobi kwa kina Owen. So Deno naye akasema, mimi nitakuwa LD, kuna brother yake. Sasa tukasema bro, tumetoka hizi city zote zina wasanii. To work.
So mkaenda na Deniso LD.
Denaizo alikuwa LD, mimi niko Mombasa, Otezi ako hapa Nairobi.
Oh, so mmespread.
Tumespread.
Mko all nini big, big towns.
Tulikuwa sawa watatu, eh.
So kila mtu asukume kutoka hapa, mwingine huko. Kulienda aje?
Mi Mombasa, nikafika Mombasa pia nikaanza kufanya mziki. I think the producer nilifuatisha alikuwa anaitwa Nino. Nifanyia ngoma kadhaa hivi pia zenye Glory alikuwa ananiambia kidogo haziko fresh.
Ulikuwa unamtumia asikize?
Sasa mimi Na sukuma siku ingine nikatumia, nikafika nimetumia Glory, kumbe nimetumia Pastor Wamba.
Hiyo ni mfiti.
Huyo, no, not Wamba.
Omba.
Eric Omba. Akaniambia hapo weak.
Alikupatia zile response za kina DJ.
Kuna Actually hiyo ngoma niko nayo inaitwa Vile Vile.
Hebu tafadhali tusikize kama tuone kama iko weak.
Hiyo ngoma inaitwa Vile Vile, nilikuwa nimefanya na boys fulani alikuwa anaitwa Nino, alianza hiyo project. Juu hakuwa na place ya kurecord, si tulienda tu cyber tukaunda instrumental.
Mkarekodi kwa cyber?
Cyber, eh. Tukaunda beat. Hapo ameweka tu ma headphone. Tukaunda beat cyber.
Kwani mlikuwa na nini kwa flash?
Sasa alikuwa anabeba nini?
Oh, disk yake.
Nini zake kwa flash, eh.
Oh.
Hard disk akaniambia sasa nataka nifunge nyimbo. Nataka niweke fresh alafu kipeleka pale kwa Sha.
Hiyo ni noma,
Hiyo ikonga inaitwa 254 Records. Kipeleka pale kwa Sha najua nataka niifunge fresh hamu yao vitu nijaza, akajaza. So mimi nikasikiza track iko poa, tukaenda kwa Sha tukarecord. Katumianga Eric Omba after some time. I think hiyo time
Umejaza ma instrument.
Sasa instrument zikapunguzwa nini nini, tukafanya ka project nika hiyo time kwa na sasa unajua sasa kwa najua tu Link peke yake ndo ana shoot video mzuri. Ikawa nishajiambia, Hiyo Link mmoja tu.
Yule Link mwingine nani? Oh.
Link Junior Atani.
Junior, eh.
So mimi nilikuwa nishafanya video mbovu, audio mbovu, nikasema sitaki kufanya audio mbovu. Sasa Link alikuwa pale mtaa Likoni tu pia.
Oh, alikuwa Mombasa, alianzia Mombasa?
Alikuwa tu, Mombasa tu Likoni.
Ah, Sikuwa najua hiyo story.
Nikamfuata, nikamwambia bro vipi? Nataka video. Niambia sawa, 3,000 video.
Leta hela.
3,000 tufanye shughuli.
Ukatafuta?
Sasa nikatafuta hiyo time ya mambo yake ikajipa, akajirusha Nairobi.
Oh, before utafute?
Before hata nipate pesa. Kuna ngoma kwa nimefanya na madam fulani kwa anaitwa Betty Blessing, Betty Blessing, yeah. Madam. So nikamtumia pia akaniambia, ngoma nzuri. Tunaweza panga venye tunaweza shoot. Sasa akaongeza juu ilikuwa imemaliza mwaka mmoja, sasa aka upgrade. Akaniambia, sasa sasa nafanya ngoma na 5,000. Unajua niko Nairobi nini?
Akaongeza bei.
2,000. Growth mdogo mdogo nini nini, but mimi Link tu.
Huo ni Link sasa? Okay.
So ni pia amegrow tu gradually, mdogo mdogo, akisonga, nini.
Yeah, gradually. By the way, ni stories sijaijua.
Haya, tukamaliza, nikakuja nikaenda Pwani FM. Nikakutana na kuna presenter fulani alikuwa anaitwa Mafimbo Mfalme. Kwanga na show fulani jioni ilikuwa inaitwa Tukuza. Kwa anapenda kusupport ma upcoming sana.
Kamrushia ngoma.
Kwanza, mimi nilimtafuta Facebook.
Oh.
Si, ilikuwa Facebook. Nilikuwa nimeenda Tao kutembea kuzunguka zunguka mishemishe zangu, nikaona mahali anauza CD. Kaambia huyu jamaa anauza CD, ni aje bro? Unaweza nisupport aje bana? Mimi ni msanii. Siwezi leta CD zangu hapo uuze.
Zile CD Uuze.
Hata usinipee pesa. Wewe uza tu CD zangu, wewe pea watu wasikize.
Watu waende wasikize.
Za free. Na ngoma zangu zenyewe mazee production ni mbovu. So akanambia huyo jamaa ananiambia, mimi na rafiki yangu anafanya Pwani FM.
FM. Oh.
Sema kwa Pwani FM nataka kwenda Ambia nipatie namba, kanipa namba. Nikampigia Mafimbo kwa nikavuka feri mdogo mdogo nikatembea. Kaniambia saa yako show upige kama mida ya saa 3 hivi. Kapiga Mafimbo hakushika. Next day asubuhi nikamtext. Niaje nilipewa namba na mtu fulani, so nilikuwa naomba kama unaweza support.
Ya unaweza, mimi ni msanii.
Mimi ni msanii. Mafimbo akaniambia kuja na ngoma iko kwa flash na ngoma yako uweke kwa flash kwa CD, sitaki stories za memory card tu utanitumia na simu.
Hata hujui memory card.
Hey, mimi sasa niliiba flash ya mzae.
Ukaweka ngoma ndani.
32 GB. Nikaenda kwa cyber nikaekewa nyimbo. Na nikaweka ngoma kwa CD. Na nikaweka pia ngoma kwa memory card.
Ukaiban vizuri.
Amekataa lakini niko nayo.
Ulifanya branding juu?
Kwanza ananiambia stories za flash. Sema uniletee. Nikamwambia sasa unataka kunikula flash. Pia mavipi? Unataka kunikula flash ndugu yangu?
Hiyo hata flash ilikuwa expire by the way.
Sasa mimi sijui kuwa anafaa enda copy arudishe flash.
Akurudishie flash.
Mimi nimeshaweka lawama. Akanambia we kama hutaki nikusaidia achana naye.
Ukampelekea.
Siku tukafika Pwani, tukapatana na beshte yangu fulani anaitwanga Metibi. Tuko Pwani FM wote. Metibi amefanya ngoma Jungle Masters kwa nani, kwa MED.
Hai Medi.
MED.
Eh, hiyo si ni yeye alianza huko juu.
Yeye alianza huko juu bana. So mimi nahangaika, mimi nimehangaika na maproducer Likoni nini but nilikuwa ni growth juu nikicompare Likoni na kule bara, afadhali Likoni ilikuwa inakaa at least poa.
Mali ulianzia Likoni iko fit. So alicheza hiyo ngoma.
Tukafika Pwani FM nikapeana nyimbo. Kwanza ule beshte yangu akapeana yake kwanza. Yake mazena kulikuwa na tuspika fulani hivi tudogo, lakini tunachapa zile monitor fulani hivi. Ngoma za huyu jamaa inachapa fresh. Ngoma ni noma.
Wewe unaanza kupanic hapo ni aje?
Bila sasa kusema itakuwaje? Rada ni gani? Nikapeana yangu. Jamaa akasikiza. Na wewe ndio umekuwa ukinisumbua ama Fimba akiniambia. Wewe ndio umekuwa ukinipea manini hapa, nikamwambia.
Na hizi ni gani?
Bro, sasa hii ni gani? Kamwambia si wewe ni support tu. Support tu, support tu bana.
Tunaomba usaidizi.
Nitanunua chai. Sitaki chai.
Tunaongelea quality.
Mimi naambia sasa, naambia sasa uko na ngoma mbaya. Alafu hiyo pesa utakunipea, sujikaze, fanye ngoma mzuri.
Uende record. Hata kwa Medi.
Si uende hata ujamaa, si uende tu hata ujamaa kusaidie, uende kwa huyo MED, kwa producer mzuri.
Producer mzuri.
Nikakuwa yani bado steam yangu ikarudi chini. Nikafeel kumbe na nime waste. Nime waste pesa, nime waste nini.
We. So ngoma ya jamaa ikaenda, wewe ukakuwa rejected.
Ngoma moja jamaa aliniambia, bro, ile ya ukweli nitakucheza leo. Lakini sitakucheza, nitakucheza juu ya bidii yako. Umejituma, umeng'ang'ana, at least umerekodi. Kuna wenye wanakujanga hata hawajai record, but nitakucheza juu ya bidii.
Umefika hapa.
Umefika hapa, umenitafuta, nilikwambia umekam, nitakucheza. Nikaenda home. Mazee, ngoma yangu saa 3 nikaisikia.
Utaki kwa radio.
Kamtumia 150. Kamtumia 150. Yaani, kujisikia tu kwa redio.
Hiyo ni chapa na dondo bana. Ne.
Nimeenda mtaani nimeambia mabeshte zangu. Unajua ile kwanga ni big deal bana ucheze nini?
Wasikize. Najua.
Pwani.
Kwani ni kubwa.
Wachezaje Pwani FM wewe? Si mchezo.
Mkubwa.
Hey, 150 nikamrushia kwanza.
We.
Ya maka akanipigia. Umetuma pesa ya nini? Ni credit tu. Hapana, swali nitumia pesa. Mwambia bro, hiyo ni credit tu.
Appreciation.
Anambia nataka ugrow. Mimi sitaki ubaki hapa. Nataka ugrow. Niko na mabeshte zangu nao walikuwa na record mangoma sana kwa Technics. Na huyu jamaa anaitwa Grandmaster Tech. Hiyo ni 2016 sasa. Nikafika nikampigia jamaa akaniambia supangedi uende kwa Technics twende. Technics analipisha pesa ngapi? Huyu ni mwanetu atafanya na 4,000 audio.
Audio. Ama nilo namuuliza hiyo nakujanga na video.
Nikaona nilikuwa nasikia sound yule jamaa. Yule jamaa alikuwa na sound.
Alifinya kitu.
Yeah. Technics. See, actually I think yeye ndo ako na ngoma ina trend sahi ya Nadia Mukami. Ile oza oza ni Technics.
Oh. Oh.
Technics afanya ngoma mingi.
Ndana nimcheki vizuri.
No, bado ako Coast?
So na hiyo kwa hapa Nairobi sasa. Na hiyo time Mombasa ndio alikuwa talk of the city bado.
Oh.
Alikuwa yeye na Petrus. But alikuwa na, yani ule msee alikuwa anapiga track, ukisikia track unaona ni track yenyewe. Nikaongea na jamaa anaitwa African Shaba.
Ukaingia.
African Shaba juu ni mwanangu pale nini, akina kwa plot yao iko hapo nyuma, yetu iko hapa mbele. Ambia vipi bana, nataka uniorganize kwa tech. Naambia fanya hivi. Wewe nitumie 1500 hivi niende ni book session. Wewe imba tu kwa simu, imba tu kwa simu. So
Aenda.
nikaimba kwa simu nikampatia.
Ndio ampelekea aende kumake beat.
Sasa unajua hiyo mimi nilikuwa na simu fulani ilikuwa inaitwa Itel. Sasa ilikuwa irekodi pole, yaani ilikuwa na ka Samsung. Niambia sasa hii Itel yako hii, alafu ingine kwa ya G-Tide.
I did.
G-Tide kwanga ni sauti tu, yani kama ufa. Akaambia fanya hivi bro, wewe record, acha turekodi na simu yangu. Simu yangu ni poa, ni best.
Samsung.
Jua hii hata akienda kuunda beat ni hatari.
Hata kile tu hiyo nini? Hiyo recording.
Nikarekodi nikampea. Jamaa kumpatia wewe naye kumbe alikuwa amesota bana.
Nilikuwa najua hiyo story inakuja hapa.
Akanipiga kipindi. Akanipiga out.
1500. Wa.
Katafuta side, katafuta side, African Shaba. Ndugu yangu. So kuje. Nafaa niende kwa producer. We relax, akaanza kunizungusha. Nikaona hiyo anizungusha sana huyu.
Hii imeenda.
Tukakosana, tukapigana.
Anaua nyota.
Nilimwambia nisaidie simu yako. Unajua hii simu ni kali. Sasa target yangu ilikuwa sasa mimi nichukue tu simu, akinipeleka nirekodi nipatie.
Akupe simu uende naye.
Sasa tukapigana pale, tukakosana kidogo kama wanaume, lakini tukasolve. Mambo ikakuwa sawa.
Baadaye.
Pia mambo yake ikakuja ikajipa, akajirusha Nairobi. Sasa hiyo African Shaba Techniques, not Techniques, Side. Yeye akakaa Nairobi.
So in the long run ulirecord hiyo ngoma?
Sasa ashanizungusha, nikajipanga mwenyewe venye naweza fika kule studio.
Na ukafika?
Si nilitembea kutoka Likoni mpaka Nyali.
Ukavuka city?
Kavuka feri, nikatembea mguu pale.
Ai, safari ndefu.
Nikashika ile Nyali Bridge, Kongowea, nikaingia studio ilikuwa pale, ilikuwa pale Nyali, ilikuwa inaitwa place inaitwaje?
Studio ilikuwa Nyali? Karibu na wapi?
Kwa pale Nyali, unatafuta Kongowea.
Bridge.
Songa tu mbele kidogo hivi.
Kongowea Market.
Ni not Caltex.
Before ufike Mamba Village.
Nyali wote. Kwa inaitwa Nyali Cinemax ama Nyali something.
Cinemax.
Hapo kulikuwa na place fulani ya mamovie. Nikaenda.
Hapo ni town kabisa. Ni prime.
Nikaingia studio bana. Bonge la studio. Kasema, hey, sijaingia mahali kama hapa. Reception kwanza, AC.
AC kabisa.
Nikapata na mwenye studio pale alikuwa mzungu.
Woi.
Nikamwambia, mimi ni msanii, nataka mnisupport. No, we don't support artists here.
Wakusupport ama
We just do recording.
We record.
We have been supporting artists, but kaona mbona kizungu nyingi bro?
Mingi.
Mi nataka tu ambia, mi nataka kurecord.
Bro, kwa Nyali, so kizungu lazima iflow.
Ambia, so our production, instead of 10,000 shilling you are going to pay 8,000.
8,000. We.
We have an offer. Na hiyo time akanionyesha ma CD venye alikuwa anarekodi akina
Wasanii wakubwa wakubwa huko.
Green, ilikuwa Maroon Commando ama twanga jasa wa nini? Twanga jasa wa rumba.
Najua sasa unaongelea.
The something maroon, maroon, maroon kitu hivi.
Sasa kuimba. Najaribu kukumbuka. Hao.
Nini, yani wajamaa rumba na zilikuwa yani wale ndo walikuwa na hizo ma project. Kasema sasa mimi nimefika. Kaniambia, which producer do you want to work with? Kasema Techniques. Juu yeye ndio najua tu Techniques.
Ndio amekuleta hapo.
Techniques ndio najua, yani yeye ndiye anapiga mabeat. Beat zenye nataka. Hiyo time nilikuwa nafanya kitu kama inakaa dancehall hivi. Nikasema hii ndio, hapa ndio mimi nataka. Akaniambia nilipe 5000, nikashtuka.
Si ulishasikia bei ni 8,000 bro. Unashtuka nini tena?
Yeah, nikashtuka kwanza. Hey, zote kwa nini once?
Lipa kwa deposit pale kwa cashier.
Akaambia I only have 4000. Na hiyo 4000 nilikuwa nafikiri naweza lipa, nilikuwa nafikiri naweza lipa 3K at least nipate kafare.
Wewe unajua ni yote.
Nitembee kidogo kidogo, nikifika kwa nyumba at least kunywa maziwa juu nimepiga picha na mzungu.
Uje
Tena nataka kutembea mguu.
ile ya kujishukuru bana.
Nikachukua 4000 nikalipa zote, wakanipanga day. So hiyo siku
Na sio siku tena. Sasa umepatiwa Wow.
sio siku na book. Nilishtuka booking 5,000. Hey, hiyo ni kubook tu. Nikafikiria sasa hii ni ya kubook, si ya kurekod.
Na kuingia.
Hii ni kama nikuja kuona tu mzungu.
Wakapatia like
Nimelipa pesa. Akanambia haina mimi nika trust tu maze. Nikarudi mtaa. Aya, nikakaa 1 week. Hawaniiti. Hiyo time naenda kibarua zina bounce, vibarua zina, nikaamua tu kutembea mpaka studio.
Kwani
So nilikuwa na asoli huko side za Leba, Kenya Port Authority huko nyuma nyuma huko Leba huko. Sema sasa leo nimekosa kibarua. Nifanyaje?
Wacha
Si niingie tao.
uangalie.
Kwanza nikakula madondo zangu hapo.
Ukavuka.
Nikavuka. Ndio Nyali Bridge mdogo mdogo ni nakula mandimu. Jua najua ni pesa yangu hii bana.
Sauti.
Naambia tu Mungu usinifail.
So ukaingia studio.
Kaenda nikapata huyo mzungu zuri. Sasa naambia, in fact Technics is coming. Sema wow, that's great. Katulia hapo wakanipea kachai. Sema studio sasa ndio imeweza.
Kwa reception.
Hii ndio studio ya kukaa.
Sasa unasikia ni kama msanii.
Sasa najisikia msanii.
Alafu naona wasanii wakipita pita hapo.
Wasanii wanakuja naingia, napita.
Afya tumefika.
Naona nani, kuna hiyo time Sumila akakuja. Nikaona Sumila.
Hey!
Sumila anakuja huku.
Pia mimi sasa hapa tuko same level.
Pia mimi sasa imagine sasa tuko same level na Sumila.
Tunarecord.
Sumila sasa uniambii kitu.
Tuko studio same bana.
Tuko studio same bana. Producer ni same. Ni kama hata hii kombe maybe hata Sumila ashaitumia. Ya tena sitasema, hivi, mimi nime make it.
We. Iko fiti.
Tukapatana na Technics hapa, akaniambia you can now enter. Huyo jamaa kani advice, huyo mzungu kani advice, unaweza imbanga kizungu kidogo Kiswahili venye Diamond anafanya. Sema haina shida.
Tupo set.
Wacha niingie.
Shakula ndimu bana.
Ndimu naye nimekula. Nilinunua ndimu karibu 5. Hiyo sasa ndio kwa njia tu naunda sauti. Sasa sitaki kupanda matatu. Sasa nikipanda gari unajua nitakosa time ya kurehearse.
Oh, una hamu tu.
Nataka tu kando kando tu na nikafika nikapatana na Technics akagusa beat.
Hapo tu kwa bridge ukitembea tu kando kando huko.
Kasema ndio hiyo. Hiyo hiyo. Hapa iko sawa. Mwambia bro mimi nakuamini.
Ulimpatia concept?
Hapana. Ule jamani mkali bana.
Hakukuuliza like unataka kuimba style gani na nini na nini?
Mimi nimwambia tu nataka kitu danceable, kitu dancehall. Ambaye unaweza nipiga chorus kidogo, kama kagusa nikapiga tu kiasi.
Ukampiga chorus. Ndiye akakuwekelea beats.
Ambia akagusa tu kidogo, ambia Technics hapo ndo nataka. Hata juu sasa unajua yote pia bado nimetense.
Yeah. Hata I don't know.
Sijazoeana na tech. Sasa najua, hey bwana, huyu ni producer mkubwa bwana.
Opinion yako maybe does not matter.
Ni producer amefanya mangoma big big.
Haizi kuwa amenini.
Amepigia Akothee mangoma.
Ako there.
Yani Mombasa anaendanga wanamuongeleanga kwa radio. Nikasema sasa ni mimi ndio next kuongelewa. Mimi sasa ndio nitaongelewa. Sasa ngoja nitoe ngoma.
So akachapa beat.
Kapiga beat nikarekodi.
All record, nice.
Hiyo day nikarekodi. Nikamwambia siwezi enda niandike alafu nirudi nimalizie. Sema tusaidiane tu tumalize.
Oh, akakusaidia saidia hapo.
Ambia nataka tu tumalize juu kanaambia unajua fa niende Nairobi kupiga mali. Hiyo time alikuwa anafanya ngoma na iLogos.
Oh.
Actually kulikuwa na mangoma mingi za iLogos.
Oh, Logos maze.
Tek alikuwa anapiga tu instrumental.
Oh, Logos anaenda.
Alafu iLogos yeye ndo anamalizia. So hiyo time nikienda ngae studio akaniambia si unaona hata kuna ngoma ya Cream de la Cream fulani,
Oh, nice, nice, nice. Oh, ile alichapa na wasanii kadhaa.
Technics anakuanga amefanya ngoma nindanga akigusagusa.
Oh.
Akaniambia hii bado hata hii project ni yangu.
Oh.
Ona afanya.
Oh, nice, nice, nice.
So tusipomaliza kunipata itakuwa ni ngumu.
Time kidogo. So akakusaidia hiyo kuandika nini kuku.
Akaniambia jikaze tumalize. Keka akaambia hiyo si mbaya, tunaweza record. Nikarecord, tukamaliza.
Nice. Good stuff.
Akaniambia ngoma utakujia. Nikamwambia siendi na ngoma. Walinyima mpaka demo tu. Mbia hiyo hatufanyangi. So unaona studio ni kubwa, naambia ni kubwa. So hatuwezi kudanganya wewe, enda tutakutumia ngoma.
Utakam.
Akaambia sasa mambo ya kutuma, anasema tena stories za email sitaki. Stories za email mpaka saa ngapi? Bro, nataka uniweke ngoma hapa.
Niende nikisikia.
So nikamaliza wiki mzima napiga simu bana washiki.
Wa mahangaiko ya msanii.
Text akaniambia ni aje bro, niko Nairobi, siku nitarudi Tajua ni aje. Ah, ndugu yangu tena Nairobi.
Project ameacha Mombasa.
Ameenda Nairobi.
Oe.
Mwambie huwezi nimalizie huko Nairobi, ndo nasikianga kuna vitu hatari hatari. Sema pale hiyo studio ya Mzungure ndio iko na vyombo yenyewe, studio ya jamaa ina vyombo.
Iko fit, eh.
Kasema sasa huyu jamaa juu sasa kama watanisumbua nitaenda. Si mimi nishamaliza kulipa.
Oh, ulisha top up ile ikafika 8,000.
8,000 nishamaliza.
Oh, nice.
Nikarudi studio mwenyewe. Hata sikuambia.
Oh,
Nikapata ile secretary pale kwa dem fulani, akaongelesha, ambia mimi nilifanya ngoma yangu na imemaliza one week na inanipea stress. Nafaa nikuwe na release.
Hakuna feedback.
Hakuna feedback. Producer ashiki simu. Mtaka kuniibia. Sina hata kitu ya kusikiza. Basi unipe hata kusikiza.
Hata demo, eh.
Ah, kidogo Technics akaingia.
Wa. Kumbe alikuwa asharudi.
Sema sasa wewe nakaa hapa mpaka umalize.
Eh, but ulikuwa na bahati because hata last time pia ili happen. Eh.
Nikakaa na Technics hapo hapo. Technics anapiga beat nini nini nini. Yaani hata nafungua project yangu hata nimesana namuuliza na hii beat kali ni ya nani? Hajaweka vocals zangu. Jamaa anagusa tu hivi keyboard, yani anasema ah, sasa hii ndio ngoma. Akafanya ngoma yangu. Nilikuwa na picha, nimepiga picha fulani, nikamwonyesha jamaa alikuwa amenieditia picha ingine ati niweke kwa CD. Nilipigwa picha kama nimekaa kwa kiti, jamaa ameedit nimekaa kwa hewa.
Ame remove background.
So Technics akaniangalia akamwambia, bana hii picha nayo haiwezi. Huyu jamaa amekufanyia hivi, amekupisha pesa ngapi? Ambaye nilimpea 3 so. Ambia, hey, someone cheaper. Akasema you know someone cheaper. Sasa ndio hao.
Ndio.
Kaambia sasa so nisaidie mazee. Hii ngoma ni big bana. Mimi na feel ngoma ni kubwa.
Ilikuwa inaitwa je ngoma?
Ngoma ilikuwa inaitwa Naweza. Ngoma ni noma bana. Ambia ah, sawa, nikamtumia picha. Jamaa kanieditia picha ingine safi pale.
Good stuff.
Juu ni msanii mkali mambo ya ma edit hivi.
Photoshop nini na finya finya hapo.
Ma Photoshop. Jamaa kapiga kitu kingine. Mpaka nikaenda pia kwa yule jamaa aliniundia picha, nikamwambia unaona picha uliniundia ni mbovu, amekataa.
But unaona kitu nimekuja nayo.
Uone yenye nimeundiwa.
Kitu kisanii.
Sitaki pesa yako. Mimi sasa nishakuwa msanii.
Eh. Sasa watu bei rahisi, bei rahisi hatutaki.
Nimekuachia hiyo pesa na ngoma yangu nitakutumia tu.
Usikize sasa.
Utaisikiza tu ngoma yangu. Karibu niharibie nyota. Nikaenda mtaa, nikapea jamaa fulani alikuwa anaitwa Kakos. Alikuwanga DJ sasa kwa plot yeye na laptop. Kwanga sasa ngoma alikuwanga anacheza za Technics peke yake. Sasa ni zangu bana.
Ambia pia hii ni ya Technics bana.
So cheze yangu bana. Anambia ah, okay, siku utafanya Technics nitakusupport. Ndio hii bro. Kagusa tu hivi. Sasa hii ndio nyimbo bro. Hii ndio ngoma bana.
We. Shaanza kujipa.
Shaanza kujipa, anasema ah, hapa sasa huyu jamaa kwangu amemwaminia bana, amekubali nyimbo yangu. Basi ngoma ni poa. Nikatafuta, nikaanza kutafuta online maradio, nikaenda kwa Pwani FM.
Sasa ukarudi sasa.
Kwa ile presenter. Bro, unaona umefanya kazi poa.
Kamwambia sasa.
Hii ngoma ni noma. Jamaa akanichezea ngoma mpaka nikaingia kwa chat.
Wa top 10 out of 10.
KFM. KFM jamaa alikuwa anaitwa nani? Teddy. Alikuwa anajitanga Teddy Somebody hapo kwanga nini wa Kaya Flavors. Sasa ilikuwa ukichezwa Kaya Flavors ni kama sasa umechezwa Radio Maisha.
Uko fiti.
Hey, uko mbele bana. Kaya Flavors kuje Pilipili FM. Akina Gates.
We. Umevuma Mombasa.
Mombasa si wewe ndio kusema.
Show zimeanza kuingia hiyo time.
Show nani atakupea show?
Noma.
Show maybe ujipangie. Ujipangie show. Muziki ni ngumu. Ah, Kaya FM sasa jamaa kamtumia. Jamaa Kaya si Teddy sikuwahi mpea hata shilingi, lakini mse alipenda nyimbo yangu. Yaani ngoma yangu alikuwa anasikiza tu inaanza juu now on the zone. Sasa mnasikia sasa wasanii wa Likoni tufanye mziki unakaa hivi. Yaani alirudia kama mara sita.
Kumbe ulitesa.
Mara sita.
Wa.
Mpaka kuna odem siwezi mkumbuka jina vizuri. Akamwambia kwani msanii amekulipa nini? Nasema hapana, tunacheza ngoma mzuri. Jamaa akanipiga support.
Na ile ngoma mzuri.
Hatujaonana mpaka na huyo jamaa Teddy.
Hadi saa hii.
Hatujaonana.
Na alikuwa proud wa mtaa. Pengine yeye pia ni
Yani wewe unacheza, mimi nimepeleka ngoma, kuna station fulani kwa inaitwa Shake FM. Kapeleka ngoma yangu Shake FM, kuna jamaa kwa anaitwa Kakatuva. Bro, ngoma zako ni noma.
Juu washazisikia huko zimetanda.
So nikampea ngoma yangu akacheza. Sana mimi nani kuambia watu, "Naomba mnivotie, naomba na kutumia hata credit."
Oh, kwa nini? Kwa chat. Na kufeel bro, eh.
Atumia watu wakanivotia. Sasa KFM akaona kama nini, Shake FM akaona kama mimi ni msanii mkubwa, akakuwa na kashua kaniita show za bure.
Good stuff. Oh, zile za exposure.
Exposure. Haya, after kufanyia ngoma ya Technics, kuna show ilikuwa inaitwa Pwani Celebrity Awards. Tukawa tuko na hiyo time sasa, unajua ngoma nishafanya, hata sijapost mahali popote, natuma tu kwa email kwa maredio. Hii ni Mulembe FM na Google Mulembe FM inakaanga aje, email yao iko wapi? Ndio hii, na atumia nyimbo hii ni Mulembe FM akanicheza.
Contact.
Bahati mzuri hata kama hatujuani, ajiintroduce ni nini hapo. So ngoma yangu ikakuja ikakuwa ngoma poa Mombasa.
Wow, nice.
Ikaingia Coastal nini Celebrity Awards, tukuanga na Ma nominations hapo.
Nominations hapo.
Kuna show fulani ilikuanga ni ya club, club fulani hapo Tao. Hata actually hapo mahali nilimalizanga nikashutia nyumba yangu, nikapata nimewekwa kwa poster. Kuna huyu jamaa kwa anaitwa sijui Lithium ama nini nani DJ fulani hapo.
Noma sana.
Sasa nikasema mimi nishakuwa msanii mkubwa bana, wananiweka tu kwa poster na hata sijawaambia.
Kusema unakuja kuperform kwa hiyo.
Nikaenda sasa, si ni club.
Noma sana.
Na ni usiku. Mara ya kwanza nikaenda bana, nikaona wase wanapiga masecular bana, nikaogopa kuperform, nikakimbia.
Ai.
Jamaa
Ukaona itakuchomea picha?
Jamaa akaona, "Hey, hapa naweza pigwa chupa bana, naweza ingia hapo bana, alafu sasa mimi napiga gospel bana."
Brand.
Mazaa kina Chikuzana wameperform.
Akakupigia? Akakupigia akakwambia?
Akanambia, "Bro, mbona nilikuwa kwa post kuperform?"
Eh, bana ulichoma.
Kamdanganya nilinyimwa nafasi. Hapana, uliitwa. Ngambia, mazee, ndugu yangu, ile tu ya ukweli mazee, mimi niliogopa kuperform. Na kuweka hii Friday ukuje uperform. Mi hata sijui nani alipa connection. Ajua mtu ameni connect na wewe, nampea respect, kumbe ni Technics.
Oh.
Producer.
Oh, noma.
Mi nikaenda nikapiga shughuli safi. Hiyo next time nikaenda nikaperform. Bro, mbona unaona umeshika crowd? Jikaze, endelea.
Oh, juu ngoma.
So kuna tukaanza show fulani kwa inaitwanga Gospel Dunda.
Noma sana.
Mombasa. Ikakuja ikashika, tukua tu mayouth tumeshikana pamoja, mimi akina Ba Nelson. Ba Nelson sahii alichange career, anafanya nini? Dana manage masauti sahii. Ba Nelson, kakuwa na kina DJ Simboken, akina Lons.
So mlikuwa mnafanya nini hiyo event?
Hiyo ma event kwa tunapiga tu ma event, tunaenda tunapanga show mahali, ma tickets nini.
Oh, mnauza tickets.
So ikakuja ikashika. So kuna time kubamba hiyo ya Citizen ikakujanga Mombasa. Sema akahostua Pilipili. Mombasa naona tunaona gospel imeanza kugrow, kuna wase watu fulani fulani, naona hata kina Sulay anafanya katajwa ba.
Kina Sulay.
Hapo hawa kina Kambua bana amekuja.
Nyinyi sasa nyinyi waliwatambua?
Sio wana watu ongelea tu sasa, unajua ngoma actually ngoma ikiwa ngoma ikiwa vizuri Mombasa, mara mingi utapata Nairobi pia wasa wanakuelewa.
Oh, ile walikuwa wanafanya live.
Hata kama utashika sana, yani utajulikana wale watu wanaelewa music peke yao, lakini hauna mafans hawakujui.
Itachezwa. Na walikuwa washacheza kubamba hiyo time? Hizo ngoma zenu? Ulikuwa usha shoot video sasa?
Wakubamba kwa icheza, sikuwa na video. So si nikakuja 2018, nikakuwa nominated artist kwa Groove Award. Nilifanyanga video yangu I think kwa 2017 hapo.
Costa, ile Costa Artist of the Year ama?
Eh, nilikuwanga kwa Artist of the Year. Si kushika kitu, but yani kuwa tu kwa groove.
Noma sana. Kuingia tu nomination ilikuwa.
Groove tu.
Eh, hiyo that's enough.
Groove Awards tu Mombasa wamekuja, alafu nikaingia. Wasanii wakina Dadweni wako hapo, kina nani wako, kina DJ Mo.
Uliattend?
Mimi nikose kwenda? Na bado nimeenda mguu. Ilikuwa pale.
No, Groove Awards ilifanywa Mombasa?
Ilifanywa Mombasa.
Na uko nominated hiyo time?
Eh.
Eh, noma.
Nikauza sera zangu nini, mambo ikaenda freshi, tukamaliza.
Noma sana.
Hawa wasanii wakatupea manamba, tutakuwa tunaongea kina DJ Mo. Lakini ikifika time ya kuongea saa ongei. Kasema tena wamenicheza.
Na hiyo time kulikuwa na ukateli fulani yenye ma system zilikuwa
Ukiwa huko kwa system fulani, au uko wezi Uko nje.
Uko nje.
Ami nikapush on tu.
Kumbe ulitesa hizo maenzi.
Nikaambia, I think nilikuwa nimepanga na Link, nikamwambia Link, mimi nataka unishoot video. Niambia, ah, sahi na shoot video na 15K.
Wa, ishatoka 3,
Ashaitoka 3, Ikaenda 15.
15. Lakini wewe pia umegrow, so.
Pia mimi nimegrow. Nikamwambia mimi nilisema sitaki kufanya video mbovu. Wewe ndio utanishoot video 15K, sawa, kamtumia 10K. Linga akapotea 3 months.
Noma sana. Wanazima zima, wanazima zima nyota.
Akuji hata Mombasa. Akuji hata Mombasa.
Ako tu Nairobi.
Ako tu Nairobi. Akaambia, sasa weekend nitakuja to shoot.
Oh, alikuwa kuja kushutia huko.
Unaonaje? Sasa mpaka apate biashara Mombasa.
Oh, ndio abix pia na yako.
Ndio akuwa anakuja kushutia wasanii wake, msanii fulani kwa anaitwa Bancho. Akamwambia sawa, wewe come. Akakuja, mimi nikajipanga, nikashoot. Akanambia sasa tumeshoot huku, on a place niliperform. Inaendanga nikapiga show. Nikapigia yule DJ nikamwambia, bro, mimi ni mle msanii niliperform huku.
Hiyo club. Oh.
Nilikuwa naomba kama naweza fanya shoot hapa.
Hiyo set.
Nataka city na ka club club. Akaniambia, wewe ni sawa, wewe utabuy tu drink mbili kidogo na at least buy ya wase ni breakfast.
Masoda soda. Oh.
Breakfast kwa 300 300. Yani nilikuwa na wase 15.
Au wa club.
Pana timu yangu wase 15. Nikasema wa tena nataka kunifilisisha.
We.
Kamwambia ni sawa. Oh, kufika wala jamaa alifika kwanza, kalipa pesa kwanza. Tukasema wenye wamechelewa hawakula.
Eh, achana nayo.
So sisi tukapiga shughuli tukamaliza. Linga akanambia sasa nataka ukuje to shoot white screen Nairobi.
Linga akafanya akacheza tena yeye. Oh, same ngoma.
Same ngoma tukuje tuongeze mashots.
Sasa saidia oh.
Juu mimi ni mtu wa kujituma, ni love kukam. Kakuja Nairobi nikashoot.
Noma sana.
Kamaliza.
Eh, kumbe ulianzia juu, high level.
Kaambia ngoma. Nilikuwa yani vile tu msee nilikuwa nasema lazima ni make it.
So ukashutia ngoma, video ikakuwa ready, ilichezwa wapi?
Lalo na Video yangu ilikuwa inacheza tu kule Mombasa, Raia TV.
Wale waja walikupiga pa kucheza.
Huku wamenipiga pressure lakini hawanichezi bana.
Eh.
Wewe nimepewa advice ya kushoot video noma nini lakini hawakuwahi nicheza. Yaani DJ Mo mimi hakuwahi nicheza, yani ile tu ya kweli.
Eh, hiyo time kulikuwa na challenge. Eh. Hadi sasa hii.
Hadi sahi. Maybe ataanza kunicheza akiona interview.
Sasa hiyo ushakuwa manibazu.
But yani yeye alikuwa tu ananipigia advice tu ya kushoot video nzuri na alinipatia.
Inaitwa Stories and Struggles. Eh? Na ukapick na anyway, hizo ni mastori, hivyo ndio kulienda.
Ndio. So nikakaa Mombasa, nikaamua kuja Nairobi.
So Nairobi umekuja, oh, after hiyo ngoma.
Hiyo ngoma sasa nikakuja kwanza kwa si Mombasa nikaona mambo haiendi fresh.
Sasa uliswitch aje from usanii? So how did you come now kwa sasa hii kazi ya saizi?
Nairobi nilikuja Nairobi mambo ya masomo nini.
Oh, kole. So uliingia kole.
Mimi nimefanya electrical engineering.
Oh, deep ama nini?
Yeah, niko poa. Nilifanya sat.
Ah, okay. Ukamaliza.
Nikamaliza nikakuwa attachment hapa Philafi Engineering, nikapiga piga mashughuli hapo ST nini nini.
Najua Philadelphia Engineering by the way.
Walinisaidia.
Eh, ni wakubwa.
So ndo nikaingia fully kwa production ya sasa studio na link.
So ulianza aje? Hiyo ndio nini, how did you start?
So kuingia, unajua mimi msee nimehustle hustle, so kuingia pale studio, mi ni msee napenda creativity, najitambua, najiamini na mi naweza jenga anything.
I thought wewe umeniambia wewe
Nikaanza kufanya story ya sets.
hiyo story si sasa nataka kuwe ujue carpentry nini nini nini, ulijifunza lini?
Mimi nakwambia kulingana na hustle yangu ya Mombasa, mimi nishajifundisha mpaka kujenga viti bro. Ona hii sketch ya kupiga makochi.
Kupiga randa, kushika msumeno.
Ai, hizo vitu nimezipiga Likoni.
Eh.
Sasa kitu nilikuwa natamani kuiva sana, juu nilikuwa nime feel sinaweza fanya tu hii kazi. Time ya kwanza kuweka hizo makochi, kuweka hizo
Makoshan.
macushion kuzishona.
Kushona.
Jamaa alikuwa ananituma. Hataki nijue hizo.
Oh. Oh.
So sikuwahi jua kuzishona fresh.
Oh, hiyo kutak nini eh.
Haya, nikaona hiyo kazi nayo ni tricky. Jamaa akaniambia ni aje, huwezi kuja tutembee na yeye kazi ya maji. Nikatry tena kazi ya maji maji, kwenda kufanya ma plumbing, nikapiga plumbing kama 6 months hivi. Nikaenda mahali pengine bana, wamekoroga.
Hiyo ni ile hustle yako ya KPA.
Hapana, hiyo nyingine. Sio, unajua mimi ni mtu wa kujituma tu.
Oh.
Sio KPL, sio kule nimemaliza job imeisha. So nimerudi tu kung'ang'ana street.
Okay.
Nikapiga hiyo mashughuli, story ya kupiga hiyo plumbing, kaenda nikajaribu, nikajaribu. So tukaenda mahali jamaa, mimi nimepiga mpaka plumbing.
So fundi ulianza kitambo.
So nikaenda mahali, mimi nimeenda mpaka garage nikaanza kupaka rangi ya magari. Juu sasa ni plumbing, si nimeenda kugonga mahali mpaka saa 6 hata haisongi. Nikaacha hapo tools. Jamaa akanipigia jioni. Uko wapi? Kaambia, mimi hiyo kazi ilinichokesha. Nimejigonga mkono, Yaani kazi haisongi, hiyo place ni concrete.
Kupiga nyundo.
Na hiyo siku hatu napewa tu so 3. Mimi nikaangalia kazi sitawezana. Jamaa ananipa so 3 na ile kuchonga na chonga mazao ukuta. Lakini hiyo ukuta niliangalia hiyo ni ya Mchina. Amekoroga vizuri, nikaenda nikaacha tu hapo, nikashuka chini, nikatembea, nikaenda garage. Kaambia huyu jamaa mimi naomba kazi.
Kwa kupa hiyo sasa kutengeneza magari na nini kupaka rangi.
Anambia, unataka kufanya wapi? Kaambia mahali utaniweka mimi nitafanya.
Mahali kuna vacancy.
Kaniambia sasa watu wanalipia lakini wewe nataka nikusaidie kutrain tu.
Oh, kutrain sasa.
Kuja kesho. Asubuhi mimi nikarauka nikaenda garage, nikapewa gari kupiga msasa.
Oh, ile kutoa nini?
Kusugua. Wah, nilisugua gari, nikasugua gari. So jamaa akanunulia uji lunch.
Hiyo time ujipawa.
Uji poa yuko. Sidhani kama ile. Jamaa akanibaia uji, nikaona hii uji sasa surely. Uji na hii na sina pesa, nitakuwa na survive aje? Nikakunywa uji. Jioni akanipea 100. Mimi nafikiri hata atanilipa. Tukatoka na majamaa fulani tukaenda Likoni. Wakaniambia, hey, wamekuwa jamaa amekutumia, amekujenga fare, akamwambia amenitumia 100. Ah, basi huyu jamaa amependa kazi yako bro, basi uko na bidii.
Oh.
Huyu jamaa alipangi mtu. Kwanza unajifundisha, hawezi lipwa.
So bidii yako ili nini?
Alipangi, wewe ni uko na bidii. Nikamwambia, hey, ndugu yangu naye ni 100.
Mama sana.
Ah, next day sikurudi. Ni kutoka asubuhi mpaka 7. So nikakataa. Akanipigia simu, hutaki kujifundisha, siku hairudi.
But anyway,
So kwa Mombasa.
So hiyo ndio ilikupoteza foundation ya hii kazi ya kutengeneza set.
Ami nikaamua kuja Mombasa, nikakuja Nairobi.
So nani alikulink na hizi mambo ya kuja kwanza set na wasanii?
Si ni mambo ya studio tu.
So ulienda studio gani ya kwanza?
Hapa tu ya Film Brand, hii ya Link.
Oh, so ulienda kwa Link wakati ulikuja ulienda kwa Link.
Hapo kwa Link tu nikakuja.
So mliweza kufanya naye.
Si mimi actually hiyo time concept ya stima ilikuwa imeshika sana. Ma set za ma tubes.
Oh. Yes, yeah.
So wasa kwa wanaona napiga hizo maset mbaya sana.
Eh. So yeye alikupatia job ya kwanza. Job ya kwanza ilikuwa gani?
Kulikuwa msanii fulani anaitwa Ngariniesta.
Unakumbuka?
Nikafanya hapo kwa Link. Kwanza msanii alikuwa msanii wangu, nikamleta Link amshoot.
Oh, wewe ndio ukamtengenezea sets.
Ndio nianze nimpigie set, nikafanya free. Link hakunilipa kitu. Ilifanya free tena, nikatembea asubuhi nikaenda Githurai huko.
Ngoma,
Sasa nilikuwa nakaa Githu huko. Nikaenda Githu mguu, hata Link ajui kama naenda Githurai juu sasa siwezi kaa huku hii side, siwezi mwambia.
Ukatembea kutoka. Huwezi mwambia eh. Ukachapa mguu hadi Githurai. Hiyo ni route gani?
Ah, mimi nilitembea. Yaani unajua sijui barabara huko sasa, si ni Mombasa Road tu straight.
Ulitumia highway?
Mombasa Road town, kaona gari za Githu wasema sasa njia ndio hii.
Unafuata.
Nikateremka. Sasa nafuata gari. Nilienda na barabara, nilifika kwa nyumba kwa aunti yangu, nimechuchuka huku.
Hiyo ni 42 kilometers bana.
Na hiyo ni ima 2020s tu.
Au hii ni jana juzi juzi.
Ima juzi juzi tu.
Oh, so sasa tumeanza around 2020 hapo.
Set madhaba 2021 hapo.
Sasa ilifikaje time gani ama when did you decide now you want to settle kufanyia job?
Kukuwa the Set-Killer.
Eh.
Venye biashara nimekuwa nikifanya, nilikuwa naipiga poa. So wasanii wakagain trust na mimi. Mi ni msee pia najua kuongea na wasee, najua kuuza sera.
Kujimarket.
Na unaweza kuja ni kuconvince.
Eh? Nice.
Ni aje unataka kitu kama gani? Nataka kitu tunakaa hivi. Ah, hii nakupigia. Sasa ilikuwa sasa mostly wasee walikuwa wanakujanga na maset za matubes. Na stima kumbuka nimeiva.
Oh. Hiyo ndio masomo.
Hiyo ndio masomo.
Noma sana.
So wakuja nataka tubes inakaa hivi, ambia worry less bro. So nikawa na gain your trust ya wasee. Nikakuwa na ma clients.
Profile ikagrow, ikagrow.
Nika grow. So ukikuja upande wa mbao niko perfect, niko poa.
Ushafunzwa huko kwa mjengo.
Sasa kitu naweza sema mjengo anajifundisha vitu mingi. Kitu naweza sema Link ali insist akanisaidia nijue ni kupaka rangi.
Alikupea. Oh.
Nilikuwa sitaki kazi ya uchafu. So hiyo time sana unajua pia mi ni kamsanii bana.
Hey, pia.
Nimefanya niko na license yangu ya job. Mimi ninaweza fanya kazi ya stima. Ai, anza kunipakisha rangi.
Noma sana. Unaweza fanya wiring noma.
Akanambia pana hii si ati ni nini, nataka ujifundishe tu kupaka rangi.
Eh.
So kila time paka white screen, paka white screen, paka hapo.
Eh, juu kwa set lazima rangi. Eh.
Mazo umepaka tu vibaya. Hii nayo umeharibu. Wewe unakasirika lakini.
Eh.
So mimi nilikuwa msee wa kulearn, kumaintain nini, nikalearn nikajua.
Tena. So ulikuwa kwa ile timu inalalanga papo kwa studio.
Mi nimekaa pale studio, bro, nimekaa studio kama one year.
Wale watu unapata wamelala kwa kona.
One year. Mi nilikuwa naishi ndani.
Noma sana.
Ndani. Napigwa na mosquito pale, mosquito zikaniuma kuniuma.
Nakumbuka.
Pale mosquito inakuuma, umejifunika shia, mosquito sijui inapenya na wapi.
Msanii.
Mazuri unasikia umeumwa hata mosquito za pale zinaweza kuuma hata kama umejifunika, inapiga mshale mpaka ndani.
But hasa imekuwa ni journey kufika hadi hapo.
Ni hatari. So ikakuwa ni journey, nikajibrand kama the Set-Killer.
Noma sana.
Nikaiva, nikawork na wasanii wengi. Wasanii wengine hata wanaogopa kuni approach.
5 years later bado una kill.
Na bado nikiwa hapo nilihave kwanza biz. Kwa tu hapo studio juu nilikuwa naangalia apart from sasa usanii. Unajua ukiwa msanii leo atakusikiza, kesho hakusikizi.
Exactly.
So lazima ukuwe makini nini unaweza fanya kwa life yako.
So ulianza base gani?
Ilianza biz ya motorbikes.
Motorbike tena. Haiko related na nini?
Sasa si hiyo ni biashara nduthi, nataka ni kuandika tu maboys. Nataka tu biashara.
So as in huku kuna nini?
Mimi siendeshi, napea msee.
Boda boda. Oi, kama ile ya Mulamwah, unanunua motorbikes?
So nikaanza biz, nikachukua ya loan watu credit.
Boda.
Watu credit.
How do you manage? Iliendelea ama walikula pesa?
Nilipea msee, nilipiga hiyo biashara fresh, mambo ikaflow. Kwambia kama last year.
Pikipiki zikafika ngapi?
Last year niligrow, nilikuwa na grow last year, I think nilinuanga bike kama nne, bike nne last year. This year zikakuwa nilibuy bike mingi. Juu hii mwaka nilikuwa na pikipiki 12.
Ulikuwa na ama
Nilifikisha pikipiki 12. Sasa hiyo biashara takufikisha tu, nilifikisha ndo the 12.
in total bado ziko?
Ziko.
Biashara inaendelea?
Pikipiki ziko. Lakini biashara nilisimamisha.
Stage gani?
Alikuwa naeka tu kwa Ubundu shago.
Oh, ni ushago.
So actually naweza sema hii mwaka ilikuwa mwaka wangu wa mafanikio sana, juu mambo yangu ilijipa sana this year.
Set tu.
Upande wa music wise, set, connection ikawa iko poa.
Nice.
Nikawahi pia ndai nini, vitu kama hizo.
Noma sana.
So hii mwaka ilikuwa mwaka wangu best na bado ilikuwa mwaka yangu ya downfall.
Okay, tuanzie hapo kwa best. Juu nataka kujua mbona ulifunga biashara ya nduthi. So ulikuwa songo sana mpaka ukasema zile struggle za mbudu
Okay, si kwa songo, unajua mimi nilikuwa na buy bike na mzae alikuwa ngako home.
Oh, yeah.
So namwambia, niaje nichukulie tu. So napata documents zote ziko chini ya mzae.
Oh.
Juu mimi napiga hesabu,
Hata kununua ni huko tu Bundus.
bado tu kununua ni huko tu Bundu.
But yeye ndiye alikuwa ana manage.
Kila sasa yeye na ni, kila sasa unajua uko mbali, huwezi fahamu. Mimi nilikuwa nafanya tu ma transaction.
Yeah. Oh, nice, nice, nice.
So bike walikuwa wananiwekea do, kama nimejipanga strategy mambo ya kujenga jenga, nikabuy materials nini kila kitu home.
So wacha.
Sijengi nyumba yangu, najengea wazazi.
Mzazi. Na ulimaliza?
Juu ai tunaenda pole pole.
Oh. Noma sana, eh.
So ni hii nyumba, hii plan yangu ya kujenga nyumba, mimi sitaki kujenga nyumba yangu juu na feel mi bado naweza grow.
Mbona?
Nijengee wazazi juu unajua sasa home mimi nilitoka, nilikuwa naogopa hata kuleta mabeshte zangu home wenye tulisoma nao juu mazee home mazee hakuwezi.
Eh. Everybody's story inakuanga hivyo. Eh. Zile nini?
Hakuwezi. Yaani unapiga hesabu sema ai sasa hiyo nyumba yetu sasa nipeleke mwanangu.
So ukijenga ulikuwa unajenga na hii biashara ya nduthi.
Hii ni nduthi tu, hizo manduthi tu. Juu nduthi walikuwa wananipea so 4 per day.
Oh. But hey, that's good.
Kwa nduthi, yani nilikuwa niko sure on a daily basis, niko sure bet na kama thao 5 ama nikiwa chini sana ni 4K.
That's good money. Eh, tajiri.
Nilikuwa nishaweka standard kila siku lazima account yangu ingie na 4K.
Eh, good stuff.
Na ilikuwa ni Equity Bank. So pesa ya rent nini nina hustle tu studio.
Juu bado uko also Nairobi.
Unapata niko hata na kama 500 Gs lakini bado natafuta hiyo 500 studio. Ni aje uko na shughuli uniite. Juu nilikuwa naamini hii pesa studio kidogo ndio yangu ya kunilisha tu kusurvive, but hiyo pesa hiyo nyingine taka pesa igrow poa nijenge.
Hii kulisha huko Nairobi, kujenga
So kukakuwa na issues na mzae nini.
na pia kuexpand biashara.
Mzae akakuwa, nikamwambia si ndio nifanyie kitu fulani, mzae anakataa nichukulie kokoto juu sasa trust, huwezi trust msee. Nimeongea na msee naambiwa kokoto tractor moja ni 6K.
This much.
So uende uconfirm nitalipa ama nitakutumia, then waeke tu pesa yote nini kila kitu uconfirm iko tu sawa.
Yeah.
Mzee akaleta excuse nini nini, mambo ikakujika, yani tukakosana. Sasa ikafika time mzee akaniekanga wanted. Kumbe mi biashara nafanya Mzae understand kuwa usanii inaweza fika time ikaisha.
Yeah.
Mi natry kujiinvest. Mi nilikuwa napiga, nilikuwa nimeshapiga target, nikasema hii mwaka lazima nikuwe na matatu kwa barabara. Before iishe.
Usave save, eh.
Ni save save matatu yake kwa barabara.
Yeye alikuwa anataka kule do. Huh?
Mzee wangu yani mzee wangu alikuwa anaona niko na pesa na simsaidii.
Oh, unakuwa mkono gamu.
Eh.
Ajui mambo ya savings.
Ajui mambo ya savings. Mzee wangu akaamua kugrab nduthi zangu. Nduthi zangu zikachukuliwa zote.
12.
Alichukua nduthi 9.
We.
Alikuwa anaita tu vijana anatolewa mafuta. Toa mafuta, akachange kila kitu. Akaanza kumrushia do. So hiyo kitu ikanipa stress karibu ni hii mwaka ba.
Hiyo ni this year sasa. Hiyo ndio ile downfall umesema.
Hii mwaka tu nikakosana mzae.
Wow.
Yaani mpaka nikawish mzae akufe.
Ai, nakufeel jo.
Yaani
Because hiyo ni biashara kama ndizo zilikuwa 12.
niliwish tu akufe, yani aniondokee juu na feel mazee ameniwaste.
Hiyo ni kama zikikuwa 10 times hiyo ni 4K per day.
4K na sasa 12 ongeza hizo nini bro.
Zikuwa 12, hiyo ni 5.
Hiyo ni 48.
Amekuua economically.
Juu mimi ni msanii naweza save hata 1 bob. Naangalia ati account yangu iko na ma 99.
But sasa
Acha nijaze hizo ma 0.
unasikia ndio ifike mita moja.
Ma 9 mingi.
But sasa kulienda aje wakati amezi grab, ameendelea hiyo biashara?
Mzee alienda mpaka akanisummon police station.
But unajua kumbuka kwa jina yake.
Tunataka kumnyang'anya mali yake. Majina ni zake bro.
Hapo huwezi win.
So sub chief, only chief ni kazini yangu. Ananijua, anaelewa struggle yangu, anaelewa bidii yangu.
Anajua the true story.
Na sometimes hata kuna time ilikuwa moja ilikuwa imepotea, akanisummonia makarau mpaka nikawai. Juu mzee hata amekataa kunisaidia kuchukua hizo. Yaani msee nimemsaidia bike, alipi pesa, ashiki simu. Nimetuma vijana huko, amewashikia panga.
Struggles.
So mzee hata nikimtuma ataki. Sasa kumbuka akanisummon kwa nikapigiwa ni aje? Mzee wako amekuja huku na amesema 1 2 3.
Police station. Unamsumbua.
Afaa ukuje, malize hii kesi. Nikamwambia kama ana feel bike ni zake, acha nimwachie.
Uandike statement. Hakuna haja ya kuenda wote.
Si ni hiyo tu ana feel ni zake, acha niachane naye.
So aliendelea nazo, nataka kujua the backstory.
Nikamwachia, nikablock mzae. Hiyo ni kama 3 months ago. Nikablock mzae wangu.
Wa pesa.
Nikamblock tu. Sema yani sitaki biashara yake.
So ukifuatilia story kulienda aje? Biashara inaendelea bado?
Hata hatujaiongea.
Hujui from fununu, hutaki kujua.
Hata sitakangi kujua.
Anyway, na nyumba?
Kuna time nilisikia tu mother aliniambia, wajua mother amekuwa huku juzi. Kuna time tu niliambiwa kuna venye hizi mother issues kidogo zinasumbua sana, naregesha. Jua ku maintain pia bike si mchezo.
Maintenance pia ni.
Alichukua nduthi 10 kama ndo nimefanya maintain. Unajua after 3 months hivi endanga una change ma rings, valves, nini nini.
Na wewe pia management uko fiti.
Haya, unapata inaweza kuwa imechukua kama 4,700 hivi ama 5K ikienda sana ndio ufanye engine irudi poa after 3 months ama 4 months.
So
So nilikuwa nimezitengeneza zote. Ajua nduthi 10, 4,400, 500, hiyo around 47 Gs.
kuna kitu umemention kwa hizo nduthi ilikuwa nikupatia kama ulikuwa unajenga. So story ya kujenga iliisha. Ama pia ilifade away?
Sasa unajua mimi nimeenda home. Nimeenda home, mzae ameleta vurugu. Hakuna kitu yote, umemtumia do fulani, hakuna kitu yote amebuy. Then namwambia story ya kujenga, anambia hata achana story ya kujenga.
Ah, ulikuwa ushaanza ma foundation nini?
Sasa kila kitu. Kila kitu.
Noma sana.
Mpaka nikalipa mabati. Mimi nimelipa nyumba haijaanza kupanda.
Ah, yani nyumba ishaanza kupanda, that's what. Oh, ni materials tu ziko chini.
Material kandi material yote ilikuwa iko material, ona kama bricks, nilikuwa nimwambia bricks unahitaji bricks kama 15K, zote zilikuwa ziko ready.
Ziko kwa ground.
Chuma nikapeana pesa ya chuma, hakubai.
Oh. Hiyo ni downfall kali because sasa family run.
So yani hiyo kitu ilini drown sana mpaka na wanga na feel siko poa, lakini nimeteseka ya kutosha.
Sawa. Yes, Sulay boy.
Yes.
So after mzae amekuosha mapikipiki, hiyo ilikuwa downfall kubwa sana.
Yeah. Hiyo nayo ilikuwa downfall big na imeni drain sana.
Nani?
Actually hii mwaka nilipata ajali, nilianguka kutoka second floor nikiwa shoot ya Khaligraph Jones na Masauti, ngoma ya Assurance.
Tulikuwa tuko session kuna studio fulani huko Mlolongo wamejenga kwa rooftop.
Oh.
So nilianguka.
Pole, noma sana.
Nikasema ama ni hizi mikosi za mzae. Juu unajua wase kitu moja huwa sawa understand, wakati hakuna amani huya pia hakunanga Mungu hapo.
Haukuvunjika? Hiyo spirits zinakufuata, mamikosi.
God hutoweka. God anataka place kuna peace. Then place yenyewe hakuna unity, unapata hauwezi create wealth. Mahali kuna yani place yenye hakuna peace, huwezi pata opportunity.
Ni kweli.
Hauwezi create pesa ama huwezi create mahali hapo.
Hata creativity inapoa.
Inapoa.
Yaani ulianguka, uliumia.
Sema creativity creates opportunity.
Yes.
Very true.
So umeanguka, umeumia.
Nikaanguka, nikaumia. Actually, hii side kichwa hivi niliumia kiasi.
Ukaenda hosi nini uko fiti?
Nikaenda hosi, nikatibiwa, nikarecover. Hizo ni baadhi ya vitu ni hapo Mlolongo.
Hapo umesema ni Mlolongo? Juu kuna msee tulihost wa punda hapa pia alianguka kutoka kwa stairs. Mlolongo.
Mlolongo ni kama kuna mikosi.
Kuna mikosi ya kuanguka kutoka kwa balcony.
Hey! Nilidunda, unajua nilianguka chini. Kuna unaona hiyo ngazi, hiyo scaffold. Ikaniangukia, kulikuwa na pallet ikanipiga kichwa. Kumbe unajua hata kusave nywele inaweza sana. Ingekuwa nimenyoa kipara, ingepasuka, ingekuwa ni wewe.
Oh, ikakuwa kama ikaabsorb hiyo nini?
Nywele ilisaidia kuabsorb. Yaani nilisikia kitu kizito kwa kichwa.
Ulianguka ukapelekwa hosi ama ulifanya tu hivi ukaendelea job?
Yaani nilianguka tu juu nilikuwa nafanya sit down. Hiyo ndio ilikuwa set ya mwisho actually.
Oh. Oh, ulikuwa unamalizia.
Hata na thank God sana. Nini ilitoka juu ikanipiga. Nikang'ang'ana, nikajikaza tu, kwani unajua pia watu wamejaa pale, mademu wako pale.
Ukamaliza. Hutaki kuonekana.
Hutaki kuchoma.
Hutaki kulia mbele ya crowd.
Bana, Set-Killer ameamua kukill. Sema umeamua kuruka direct.
Machozi tena.
So, yani niliumia, yani nilianguka chini, nikajikaza kuamka, ushailewa, natamani kuamka hivi uwezi.
Oh, ile unasikia ndri.
Yani ana kizunguzungu. Amka hivi nikafikiria Musa amenimwagia maji. Kumbe na sweat.
Oh, hiyo ni noma.
Kapiga sit down, nikachukua kwa na gari, nikapea beshte yangu anaitwa Ngotezi, nikamwambia, hey bro, tuteremke. Nikapea gari tena naye akagonga.
Ah.
Same day, same night akagongesha. Nikamwambia fanya hivi, acha tu niendeshe.
Hapo ni kama kulikuwa na kanini kaswara.
Mtu wangu, yani nimekausha.
Na hizo mawizunguzungu unaendesha kama mlevi.
Nimekausha. Siwezi turn hivi kichwa. Na turn kama robot. So side mirror lazima niangalie hivi.
Oh, ile una
Inakuwa kirobot fulani.
wa.
Nilienda nikapata matibabu pale nini? Hiyo si ya Kayole Mama Lucy. Na tena nikiwa Mama Lucy nikaambia beshte yangu, bro niaje sasa nikitibiwa naweza nichukua ka video kidogo, ni tukitibiwa, yani nikifa, nini itakuwa na nitapost pia story yangu siku moja.
Ka testimony.
Wow, kumbe tumecreate mkosi. Jamaa amenishoot hivyo, daktari akinipima pressure. Daktari akasema unajua hauruhusiwi kushoot hapa video.
Oh, no photography.
Huko kwa gate hatujaonyeshwa, hauruhusiwi kupiga video hapa.
Haijaandikwa.
Kasema pole, hatukujua, cha tufute.
Sina wageni.
Sisi ni wageni. Tukafuta, kabakia video fulani ilikuwa naingia kwa kufanywa MRI. Ile MRI ama nini kitu kama hiyo.
Hizo ma sijui scan.
Ile mascan za huku ni naska kichwa kama iko na issue. Akaambia endeni pale muone daktari waandikie nini nini hapo, tushalipa pesa ya kuona doc.
Hizo ma.
Tumekaa pale kwa waiting bay tunangoja daktari atuite. Makarao.
Hapo ni Lucy nini?
Mama Lucy, makarao.
Wa juu mlikuwa mna record.
Ati tumerekodi. Kumbe huyu nurse ameenda ameita makarao ametuset.
Makarao makarao ama oh.
Makarao achana na askari gongo. Askari gongo situngewakataza tu mchezo. Maskari wamekuja bana na bunduki bana.
Wanaitwa askari gongo.
Kamba na shida kwani tumeiba? Hatuja realize kumbe huyu madam ameenda amepiga huko.
Ameseti.
So tumetolewa, watu wameanza kutushangaa. Imagine nimeingia tu mahali alafu mmetolewa.
Fujo fujo, tokeni tokeni.
Tokeni ama mmeshikwa na makarao wanne na tuko tu wawili.
Oh. Na uko msick.
Na niko msiki mwenyewe natembea hata sijiwezi.
Wa same day.
Same day.
Mimi ndio nikaenda, tukaenda, akatuzungusha huko nyuma, akatuambia kupatikana na ukipiga picha pale, fine ni 50,000.
So tupatie.
Mtaamua aje? Tukawa tuna bargain bargain hapo kidogo, katupiga pingu. Tukapelekwa kwa room ingine hapo.
Kasel.
Kwa cell. Akatukalisha hapo for long, wakaitisha 5K. Kaona kumbe ametoa tu zero moja. Yaani hata sasa kumbuka mi nimeenda OC, mi mwenyewe bajeti yenye niko nayo niko na thao 3.
Ito maisha uswahilini. Hata uko hawakuacha uchukue madawa kwa pharmacy.
Hata madawa, wasema mambo ya kujitibu utajipanga. By mpaka ilifanya nikachukia Mama Lucy vibaya sana.
But that's a bit rude, I think, ama.
So tukapelekwa pale, wakatuojioji nini, wakaangalia TikTok yangu, akaunti yangu, kaambia bana mimi ni msanii. Na hizi ni vitu za memory, hakuna hata place tuna post. Nini nini. Najua tunaweza format simu. Kaambia format simu sasa. Wewe format simu sasa wewe sasa utakuwa umeingia kesi nyingine.
Because
Una format simu yangu kama nani?
Exactly.
Futa kitu iko pale. Angalia kwa gallery, recent pics, futa.
Recent Deleted.
Akafungua WhatsApp yangu nini nini, angalia kila kitu. Lakini ukiformat simu yangu Hiyo ni kesi tofauti.
Kesi tofauti.
Huwezi jua niko na documents gani hapo bro.
Inaweza kuwa hapo, eh?
Tukakaa, wakatukalisha kama 3 hours.
3 hours.
Napiga piga masimu nijaze pesa. Hata nilikuwa na dola lakini na try tu kwa beba sina hiyo do.
Juu ukionyesha na pia kuna do atakufinya.
Nikatumia thao 5.
But si pesa mingi sana bro.
Ndio tukaachiliwa.
So yule nurse pengine alipata kati yake hapo.
Alipata alafu kumbe wale jamaa nilikuja kurealize wanafanya biashara. Wanatuonyesha, unaona hata huyu, huyu, unaona huyu, sijui tuliwashika juzi, wakaleta kiburi, wako kotini. Sasa hii inatuhusu nini?
But I don't think it's illegal. I don't think it's illegal kuchukua picha kwa usi ya public. I don't think. I'll confirm.
But I think Mama Lucy ako na mascandals mingi, that's why anaogopa story ya picha.
Oh, unaweza wa expose. But unajua kuogopa does not make it a policy.
Wanafikiria uta expose. Bana. Mpaka nikashindwa, but nilirealize kuna venye wanafanya biashara.
Does not make Yo, we'll find out. Hiyo ni kukulia tu. Kunyanyasa vijana.
So juu huo Karao aliniambia, unajua pia mwenye ana operate CCTV lazima akule yake, huyo nurse lazima akule yake. Sasa lazima mtupe thao 5.
Oh, so wanaseti wasee. Noma sana.
Yaani sikutaka kushindana juu pia mwenyewe nilikuwa nasikia maumivu nini.
Unataka kwenda kulala.
Nikalipa tu hiyo do.
Noma sana.
But niliboeka mbaya sana. Yaani hii mwaka.
Hata mimi nimeboeka na simu.
Haya, hiyo nikakuwa nimemaliza hiyo story. Tukakuja kwa tarehe 2 November.
Juzi.
Tarehe 2 November juzi, last month, ilikuwa na ngoma shoot ya Willy Paul. Ilikuwa nafanya set hii ngoma ya twaje hii ngoma ya Willy Paul mpya sijui katika hii design. Katika hii. So nilikuwa na kamtao kufanya set town, then tuende tufanye studio set ingine. Ndugu yangu bana, sijui hata nini ile happen hiyo day. Gari nilikuwa nimechukua ya lori ikakuwa na issue fault nini, ikapata ajali, ikakuwa na fault ya kubeba stuffs.
Ya kubeba.
Mimi kuenda kusimama ati niangalie, msaka toka from nowhere. Kagonga mama wengine wawili pale, anauza mayai yake pale.
Oh, driver tofauti sasa.
Driver tofauti. Kakuja akaniingia, kagonga gari nyuma.
Na ni lori umehaya sasa.
Sasa kulikuwa na gari ya link.
Oh, noma. We. So hiyo ni mikosi yote inakufuata.
So gari yangu iko na beshte yangu. So juu sasa nimemwambia wewe fanya hivi, utatumia hii tufanye shughuli fulani.
Oh, wewe ndio kwa hiyo mizigo.
Juu nilikuwa na shoot zilikuwa ni mbili, nilikuwa na shoot mwingine hapo na mwingine Willy Paul. So nikawa naambia hapo Jogoo Road. Nikamwambia wewe fanya hivi, kitu yote nikiitisha utatumia hii gari nyingine kuleta pale, but mimi nataka kukimbia town shoot ya Poze.
Kukimbisha.
We kaona moto, kaingia kwa mikosi.
Kumbe umekuja kwa mikosi. So hizi vitu zote zimekufuata juu baraka za mzae zimekuacha.
Hii mwaka yani naweza sema ni malawama za mzae. But mimi yani before hata ni conclude naweza ambia msee, kama unataka kuinvest na una feel kuinvest home kwenu, maze think twice.
Unaweza
Usiwahi yani Yani unaweza kuwa na mzae wako, lakini pia kuna venye hakutaki.
Ngoja asibadilishe hivyo.
Unaona?
Hiyo advice.
Unaweza kuwa na mzae wako, mzae wako anashangaa mbona huyu boy anapata hizi vitu na mimi sikuwahi pata kitu kama hiyo.
Anaendelea. But that's a very funny story because
Juu unajua mimi mzae wangu aliniambia huwezi nunua pikipiki na hujai kuwa na baiskeli. Mimi sijai own baiskeli, but nilinunua pikipiki. So maybe ni kitu ilimshangaza.
kesi yako ilikuwa noma. Advice unaweza patia mtu ni ukinunua vitu hata kama ni za ocha, weka tu kwa jina yako. Because yako ilikuwa easier mzae kuwin juu ziko kwa jina zake.
Sikutaka kukesa hata na mzae.
Huwezi kesi. Ah, but you see, ingekuwa unazitaka kama ziko kwa jina yako ingekuwa easier. Hata akienda police station kesi yake ingekuwa weak.
Bado mi niko mpaka na details za kulipa
Sasa kama iko kwa jina yake that's a different story.
kila kitu.
Yeah. Anyway, tuachane na story za mzae sasa, nataka tukuje zako za muziki sasa.
Lakini wasee before tu yani mkae tu keen.
Kamera ndio ile.
Mkae maze, mkae tu keen hata kama hii ni free advice. Usai trust mtu kulingana na bia. Yani kama ni kitu inakam na investment, au usai trust mse. Fanya tu your own thing. Kuna watu wako huko majuu wanajenga manyumba, kumbe ni nyumba hewa bro.
Jasho lako. Hiyo kesi nimeziona hata hadi saa hizi manze.
Wengi sana. Na mostly wasiopigwa kitu na wazazi tu.
My relatives by the way.
Mara mingi ni ma relatives. But mzazi wako kama hizi, mimi personally mzazi wangu amenifailisha mara kadhaa. Mimi nishaituma pesa ninunulie ng'ombe, nikanunuliwa ndama kwa jirani. Ndama bado inanyonya. Nikaleta shida. Mbona hujanitumia? Sema sawa usijali, ng'ombe iko around lakini hatuwezi ingiza kwa boma mchana.
But ng'ombe ni ng'ombe. Ni wewe ndio specify kama unakuwa unataka ng'ombe machua ama ng'ombe mtoto.
20,000 unaweza nunua ng'ombe gani?
Mimi sijui. Kakamega zinaweza kuwa
Watu wa Western kitu kama 20K.
ndama inaweza kuwa ni expensive.
Actually mi nikiwa na 10,000 niliambia mzae nataka tu ng'ombe ya kiume. Juu najua hizo hazikuangi expensive sana. Then ya kike ndio ikigrow tunaweza exchange. Kaambia hapana, we try ufike hata kama ni 17 hapo tupate 17 15 tupate ngoma nini ng'ombe ya maziwa mzuri yenye itakusaidia.
Mbao Tununue ng'ombe fiti ya maziwa. Si hata ndama ni ya maziwa.
Kasema it's okay. Nikajikakamua ndugu yangu. Sasa hii kitu story inakuja na kwamba mzee akaniambia jioni fanya hivi, kesho tunaenda sokoni, nataka unitumie 2500 ya nini ya mtu mtatembea naye, na pia kule unajua pale kwa machief ndio wafanye matransfer, wanakula ka kitu.
Kitu.
Wah, ilikunywa maji.
Kumbe.
Kumbe ni kandama, tena ndama amenunua kwa jirani hajamlipa hata pesa yote. Jirani pia akaingizwa.
Hakuna transportation.
Lakini yani kitu yote youth mali una kitu yote unafanya ni poa kuheshimu wazazi, ni poa kutrust wazazi.
But ni mzuri kuwa careful.
But ni vizuri kuwa careful. Kitu yote yenye unafeel unataka kufanya, maza afadhali ufanye on your presence.
Sawa.
Achana na mzazi.
Sasa nataka tukuje story yako ya saa hii.
Okay.
Kuna ngoma umerelease kadhaa. Sasa tuangalie sasa wewe ni msanii.
Yeah. Tunaongea mambo ya muziki sasa.
Tuingie na mambo ya muziki.
Superstar.
Superstar. Kuna ngoma nimeona pale umerelease ni one month ago. Blessings.
Yeah, niko na ngoma inaitwa Blessing. Na actually nimefanya bado tu na Grandmaster Techniques, yule jamaa wa kitambo yule.
Oh.
Nimekuwa nimetambua je ndio unifanyia ma projects.
Noma sana.
Ngoma zangu of late karibu zote.
Bado ako Nairobi siku hizi?
Sasa yako Nairobi.
Oh, no, nataka kumtembelea.
Hata hata hii ni yangu ina hiyo album launch yangu inapanga. Yeye ndo amepiga ngoma mingi.
Hizi ngoma zote umerelease, yeye ndio ana
Yeye ndo ananipigia ma tracks.
Kabla tuende kwa album, so kuna hiyo Blessings.
So niko na ngoma Blessing, na hii Blessing ni ngoma nilifanya kulingana, wanasema unajua ukiamka ni baraka tu.
Na
Unaweza omba uamke asubuhi.
Being alive is a blessing.
Unaweza omba tu uamke asubuhi na ukaamka asubuhi ukarudi ukalala jioni ukakosa kuamka juu maybe ulisahau kuamka. So it's just a blessing for you to see another day.
Nataka tuachilie kakora at least ujue vile ina flow.
Chorus lazima.
Msanii.
Sawa.
Ama verse.
Ngoma yangu chorus ni si acha tuanze na verse, ndio?
Twende twende kazi.
Now see I get more blessings. Huko nina wapendi fanikiwa wana heti. Na siri so siri tena. Aha. Kama baraka zake zonekana.
Sulay
Niamini ni uwezo wake na wala so nguvu zangu. Nikipata mimi nitashukuru, Hata nkikosa bado nitashukuru Mungu, pour your blessings on me. Mimina baraka washangaze Baba. Hey, blessings on me. Mimina baraka washangaze Baba. Hey, blessing mazee ndo ngoma yangu mpya.
Noma sana.
Iko na one month. Yani unaomba tu Mungu akupe blessing, amimine baraka ziflow yani.
Na umeisukuma naona.
Yani nimepush sana.
Umeisukuma, nimeona kwa pia media umeenda tour.
Nimepiga ma media tour kibao.
Reception imekuwa fiti.
Ah, hiyo ngoma actually, hiyo ngoma imekuwa na feedback poa, positive feedback. Hata nikiingia show, kipiga show unapata ina catch up na crowd haraka nini, yani wasa wanaipenda.
Na crowd.
TikTok challenges wameipiga sana nikicompare kwa ngoma zangu zimefanya.
Positivity, positivity. Oh.
So it's a growth on my side.
Oh, imeingia TikTok noma sana. Before you ulikuwa umechapa ngoma gani?
Before Blessing kwa nimefanya, is it Simba wa Yuda? Yeah, kwa nimefanya Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda. 7 months ago. Na hiyo pia ilienda. Views iliingisha.
Yeah, Simba wa Yuda pia ilikula freshi. Mungu ndo simba yake nguruma, milango zinafunguka.
Na kuna ingine?
Kama simba wa kawaida anaweza nguruma, alafu utapata wanyama ameingia kona. Sasa je, Yesu akikuja akinguruma kwa life yako ama akuje tu angurume kwa maisha yako, nini inaweza happen?
Oh.
So unaona, so na feel tukubali sana Mungu kwa maisha yetu na tumweke mbele kama priority. Unajua si tunawekanga hustle zetu kama priority, tunaweka pesa yetu mbele, tunasahau Mungu.
Yeah.
But unajua Mungu anasema wakati uko nayo ni shukuru, wakati hauna ni shukuru, juu bado nitakupatia.
Nashukuru itakam tu time yake itakam.
Ndio time yako inakam ya.
Na sasa hii gospel industry kwa aje?
Gospel industry on my side mi na feel iko poa, wasee wana grow na music wise wasanii wamekuja wamekuwa wengi wa gospel na unapata ni mayouth. Unajua after ile kupata ile wasee walikuwa wametudescribe vibaya, vijana sijui ameka nywele, amedai nywele, anaimbaje gospel nini, ona hiyo ni imeanza kufade away juu wamekuja kurealize kuna wase wengine waliingia gospel, waliingia maybe gospel juu ya pressure, na waliingia gospel juu waliona gospel inafanya poa, iko na pesa, iko na magigs.
Hiyo nini siku hizi imeisha by the way. Siku hizi yeah. Iko na pesa yeah. So siku hizi mtu akiingia
So wase venye walirealize gospel haina do, walianza kuimba zingine ndio wapate more.
wakaanza kuimba hizo vile wanaimba.
Na then mi husema as long ukianza kuserve God ama ukianza kumtumikia Mungu na kitu amekupatia usitosheke, una need more. At the end of the day hauta maintain that nini Christian way, utakuwa na ile feeling nataka more.
Utakuwa na hiyo nini
Na ukitaka more at the end of the day hautaenda maybe sawa na Mungu na maybe matamanio ya Mungu, unaona, ama matakwa yake, utapoteza kitu kidogo mahali.
Ma temptations hapa na pale. Noma sana. Sawa sawa, Sulay Boy. Sasa nataka kuna story umemention ya album.
Yeah.
You are working on an album.
Yes.
What's happening? What's happening?
Yeah, hii album yangu ilikuwa nifanyie huu mwaka but singeifanya. Yani last year ilikuwa ifanywa last year 2025, but tunaifanya 2026 juu kuna wasanii wengine walikuwa ko busy, mtu kama Guardian nilimtumia track.
So kuna watu kadhaa unataka kuficha.
Kuna wasanii nataka kuwaficha kwa hiyo album yangu, so lazima niende pia na waniekee alafu niipange tufanye kazi safi.
So zingine mshaandaa.
Tushaandaa kazi kadhaa. Ningekuwa nikifanya album launch yangu ama listening party yangu, niko na enough songs za kufanya, but na need I just need like 7 ama 7, 7 ama 8 ikienda sana.
Unataka song ngapi? Ama zile zitakam? 7. So an understand album ndio kuwa na 7 songs, unafaa kuimba kama 12 ama 13.
Sasa niko na kama 15 zenye ziko ready.
Alafu ndio listening party tukuje tuchague.
Listening part sasa tutachagua, then launch tuone tutafanya gani.
Ndio tuone. Sasa tu launch hizo saba. Noma sana manze.
Hizo saba.
Tuna look forward manze. Hope tutaekela event ya kulaunch album.
Yeah. Lazima niekele. Lazima niekele event ingine hatari sana.
Wewe ni bazoo kwa event sasa.
Event moja hatari sana, nitataka pia mkama at least to stream.
Tutattend tukuje. Nataka kuja kuona hiyo set yenye utaua kwa hiyo stage.
Yeah, set nayo lazima nikill. Lazima tu nifanye kitu awesome.
Noma sana Sule Sula.
Yeah.
Cha tumalizie hapo because nataka tufanye next nini ya kuficha hiyo album na zile stories zingine hatujamalizia.
Yeah. Yeah, story ni mingi lakini word of the day ni kuambia tu ase trust the Lord and everything will be possible. Na musema Sometimes kuna ukisoma nini Isaiah, unajua Isaiah ni mtu mwenye God alitumia sana. Ama ukuje upate kama Ayubu. Ayubu ni mse alikuwa na mali na hiyo mali ikakuja ikapotea. Unaona? Watu wakawa wanamwambia muasi Mungu juu akusaidii. Unaona? Lakini alikuwa na ile imani. So mimi nakwambia kuwa na ile imani kama ya Ayubu. Wakati mwingine tuna give up kama hatujui Mungu ana mpango gani. Wewe time una feel ku give up leo, maybe ndo Mungu anataka, maybe, ama Mungu ndiye ameandaa kesho yako. Unajua kitu chochote unakipitia kigumu leo, at the end of the kesho, yani ukipitia magumu fulani leo, jua kuna mema inakuja.
Inakam.
So when you read from the book of Isaiah, is it 20 ama 40, 40 22 ama 60 22, inasema when the right time comes, I the Lord I'll make it happen.
Yeah. It's a journey.
Tungojee time ya Mungu.
Manze.
Time ya Mungu inakuanga the best. Timing ya is a god of timing manze.
Noma sana, manze.
But wewe ukikimbiza vitu zako utagonga mwamba.
Itajipa manze. Tuzidi kusukuma consistency vile tulisema tukianza.
Yeah.
That's what we are doing here. Your Stories manze. Tunashukuru sana umetune in till this time, till next time. Subscribe, comment and share.